Embrace your darkness in the rabbit hole.
Wako utaona ameua mtu, ukweli amemuua, lakini hautaki aende ndani.
Lakini sasa kuna ile system ambayo inatu hold.
System gani?
Hiyo system ni personal.
Ngoja, the system, everything that's
System gani hii inatuhold, Sultan?
Unaambiwa don't murder. Na if you have to do it, maybe there should be a good reason for you to do it.
Hebu tell me a good reason for murder.
Because if you murder somebody, it's an eye for an eye.
Tell me a good reason.
Good reason to murder, maybe mtu amekukasirisha ama amekugongea bibi.
Kwa hivyo mtu yote akinikasirisha saizi ni murder she wrote.
Ah, oh, unajua kama Baiko akigongewa bibi atakwenda na machete.
So
Lakini how is life supposed to end? Hata kwa jungle.
Kuna hata jungles kuna rules of the jungles.
Survival for the fittest. Ni sawa? Yes, ndio si hata jungle kuna rules, si ni sawa?
Yes.
So si tunaiona in a perspective of ni umejipata that kind, hiyo ndo the kind of jungle that you are in. Si ni sawa?
But if you don't abide by those rules, you'll be eaten. You'll be eaten definitely.
Hey, so what's more important?
No,
See, it's surviving. Ama what's more important?
Unaona hata chenye wewe chenye Sultan chenye umesema hapa. Una get? Nimekuuliza, according to the Bible umeambiwa do not murder, according to Quran do not murder.
Hata Bible inasema the same thing.
But ukapeana murder only when it,
Because mkienda kwa vita lazima utaua.
si ndio?
Yes.
Kwa hivyo meaning hakuna standard fulani juu mimi naweza kuja na reason yangu ya kwa nini nilimurder. Maybe I was in a fight, I was in a fight within myself, I was in a fight with this person na nikamuua. So meaning hakuna standard ya usiue mtu. Like unajua, like kila mtu anakuja na standard yake ya mi nilimuua juu ya hii.
Bro, unajua hata judge alienda akasema huyu jamaa enda apimwe wazimu. Ile sasa si ati wazimu ile in the sense that tunafikiria ni mtu mbaya. Let's check kama psychologically this guy is okay.
Hiyo ni state different. Huyo mtu mwenye ameingia saizi akamurder hivyo ni state different. So hata ukuja tu useme ati bedhi alifanya kitu mbaya. Alifanya kitu mbaya according to the society.
According to the rules of the land.
Not rules of the land, to the society.
But to the state at which that person was, the state at
Ah.
Bro,
which that person was in. Si ni sawa?
the most diabolical statement.
Define your time kwa sababu one isha happen.
Isha happen na ujui nini alikuwa in that moment. Yeye alikuwa survival mode.
Au hujui kwa nini, hata wewe huwezi eleza kwa nini hiyo kitu iliweza kuhappen. Even you don't have answers. So that is why you go back to culture, laws, religion, all these things.
Unajua the most diabolical statement, one of the most, ilikuwa creatives are judged differently. So huyu jamaa, juu mtu creative of course atabrandiwa kama jamaa chizi, si ndio? Tuko na ma creatives kwa dunia yetu, akina Elon Musk wanaitwanga machizi. Tuko na akina wanaitwa nani hawa? Kina DiCaprio, Leonardo da Vinci, akina Mekatilili. Bro, these are people that were judged differently. So, huyu jamaa labda ni creative. Na alikuwa na slash huyo msee, huyu jamaa alikuwa amesha process hiyo kitu yote. Labda alikuwa anamkata anaona damu tu ina splash hivi. Sio zile ma movie.
Yeye anasikia melody fulani kwa kila blood ikispill anasikia melody.
Mzee. Shaona Dexter. He might be that guy. But he chose to enjoy that moment. Sasa jaji anataka kujua nitakupima aje jameni. Unakuja aje mbele yangu? Lakini nyinyi mshamuita wazimu.
But unaona hiyo kesi tu inakuwaga noma ni if ulimpangia.
Exactly.
Kama ulimpangia ndo kesi ni noma, like as in hapo ndo sasa unaenda una go against the laws of the land.
The society.
Ndio pale wanatumia ile lie detector. Lie detector actually works
I don't know about that.
according to them.
I think that that's it.
There
Tuitengeneze pocket friendly.
No, there was this there was this game there was this game which was being played in the US.
Oh, no, listen, wanafaa hiyo
There was this game.
We detect the men, we detect
Why would you want to detect men?
lies.
If you
Yeah. It's a lie detector because
if kama wewe bado uko mahali hauwezi detect mwanamume kukudanganya, then you still need to work on yourself.
Bro.
Toka huku kwa hii game. Hii game haitaki wanyonge kaa nyinyi.
No, there are players. No.
Hii game inataka watu wanaelewana.
Kuna
Oh, umekuja na hii uongo.
hapana, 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 hapana.
Lakini pia
Kuna watu wamemaster the game.
No, there are people
Listen, lakini pia
Both sides.
who
wacha nikwambie, if life
Sultan, this game is not a one-sided nini.
so unataka kuniambia ukikuwa in the hole na upate something that is making work easier inside that hole, you won't take it?
Ati?
You won't take, sema sisi right now we are saying that we are in the hole, si ndio? Now ukikuwa in the hole, see, this is a journey or a process or whatever you are doing, si ni sawa? And something comes up that will make life easier for you in that hole, you won't take it?
I will take it.
Of course. Kwa nini?
Anything
Kwa sababu one way or another itakurusha mbele.
itanirusha mbele, evolution.
Itanirusha mbele, si ni sawa?
Eh.
Mi nasema ready, I can detect lies, unaona? But kuna pia gadget ingine I wouldn't mind kubeba niendelee kudetect, ni increase my knowledge.
Wewe chenye unasema ni hivi, chenye unasema ni hivi, by the way. Wewe ni mjinga lakini hauwezi mind, eh? Sikiza, sikiza, sijamaliza.
Bro, unajua.
Hauwezi mind, ile kitu yenyewe itakufanya usikue more mjinga.
Yeah.
Unaelewa? Hiyo ndio chenye umesema.
Sijasema hivyo.
Because if you can detect lies, then something that is easy for you, unafaa kutafuta vitu zenyewe si yenye ume overcome. Si ndio?
Na sasa mi nakwambia
Unajua naona producer akiniambia tuko na 40 minutes na hata tujaongea topic ya leo. Tuko kwa current topics.
Yeah. Bado tuko mbali sana.
Na what is this now?
Uko 40 minutes ya nini?
Yeah,
We are 40 minutes in
out.
No.
to go. We have 40 minutes to go.
Kwa hole, toka kwa hole.
No.
Haya, tunatoka ikifika 30 minutes niambie, tunatoka tukiwa 30 minutes.
Bro,
Unaona, what I'm saying is this, yeah? Evolution haitoki kwa ile kitu usha overcome. That is comfort. If you can detect lies, si ndio? If you can detect lies, you're not going to look for gadgets that will help you detect lies.
you can dictate life.
You already can detect lies. Meaning something that will be is easy for you will be like maybe how can you maybe kitu different ni gani tuseme wewe uko kwa creation, si ndio?
Wacha nikuambie. We mi nakushow. We yani we concept naelewa kenye unasema. Ni sawa. But mi naisema si we are saying that
Shehe naja.
tulikuwa tunaongelelea hizi story zote za mother and daughter and whatever and whatever, si ni sawa? So if right now I can detect lies, si ni sawa?
This is the time.
Nisha evolve up to that point, I can detect lies, si ni sawa?
We have a topic.
Watu wameenda wakatengeneza gadgets za kudetect lies, kitu naweza fanya, ni sawa?
Kitu unaweza fanya.
So see, I rather now use this iendelee kudetect lies, mi niendelee kutafuta.
Wewe maisha yako ni ya kuishi na watu wa lies tu.
Wewe, no, you are not looking, wewe, you are not looking for peace in life.
Eh?
Seriously, because if it's your work ni kutafuta a lie from somebody, that means you don't want peace.
Uchokozi.
What you want is to find a fault in that person so that you can judge them.
Sultan,
No, you want, because you want to judge.
Tayari anaweza.
Kusema nikijua ni mwongo nitakujudge.
Sultan, are you alive?
Nikisema hiyo,
Yes, I lie.
Basi mbona unaenda to all that lengths?
sasa nikuambie, si ni sawa?
No.
You are evolving.
Okay. You've already evolved.
You've already evolved.
You can detect lies.
Si ni sawa?
Yeah.
So what is it something else yenye unaweza kuwa unataka kufanya?
Kitu kingine yenye huja overcome.
Number two, ukishajua people lie, si ni sawa? Inategemea with the kind of lie. Hatuwezi sema all lies are green or all lies are white.
Eh, oh, now a lie.
A lie is a lie.
So are you justifying lies?
A lie is a lie.
Are you no, no, because then imesemekana the truth will set you
The way a truth is a truth is the way a lie is a lie, by the way. Hainaga ati oh yeah.
Wanasemanga potato potato.
free.
Yeah.
No.
Ndo nasema
The truth will set you free.
Unanikumbusha mtu mwingine alikuwa anasema
sikieni niwaambie,
Sawa, ngoja. Wacha nikuambie kitu moja.
shit is kept real.
Ngoja, ngoja, ngoja.
mumeanza kukua hamtaki kuingia kwa hii hole kwa sababu mnajua this is something that you won't accept.
Kitu moja, ngoja kitu moja. Do you know why?
Mimi niko kwa hiyo hole na wewe.
Do you know?
Unajua hutaki kukubali.
Do you know women will never allow this
Nyinyi,
Eh, ni women tena.
lie detector to work?
Mhm.
One, if I come to a woman and ask you, what is your body count? Will you tell me the truth?
I'll decide if I'll tell you the truth.
No, you see, no. Truth has nothing to think about. So you say you're deciding on what you're going to tell me. That means already in your mind, already usha create, I want to lie to this person.
Na Masi ukumbuke ulisema men can lie.
Why? Because
Make decision. Listen, until a decision is made, ndio utajua if it's a lie or a truth.
No. Nimekuuliza very simple sample, very simple question.
Sawa, sana nikuambie four.
How will you know if it's a lie or it's a truth?
You see, it's something which is supposed to come out genuinely. Hata si tunafikiria mara mbili. Why
Sema ukweli yangu. Where are you believing it? Do you believe it?
do I want to believe it?
No, are you believing it?
No, it depends on what, if I want to believe it. Unajua kuna shida. Because now, because automatically umesita kuniambia, then unani gauge kwanza.
Umeniuliza swali.
Should I tell him the truth or should I just lie to him?
But point is wewe utabaki kwa comfort zone.
Ah.
Unajua like usha overcome hii kitu, lakini kuna kitu more inakuja kuifanya ikuwe poa, utaichukua. That's what you're saying. And you are so focused by saying at least ujue the lies of men.
See,
Kwa hivyo men are really lying to you, eh?
Na even me, yani tukiweka, yani in creature we are all
Yeah.
Lies.
human beings.
Oh.
Wacha kuweka gender wise.
Ah, but mimi sikusema, si ni wewe mimi natumia tu chenye wewe ulisema.
Listen, nakwambia wacha kuweka gender wise ati ni men.
But you just brought men. So you're the one who said it.
It's just like the way you sleep with a woman, alafu asubuhi
Ndio huyu unaona venye huyu pia anarusha hiyo side.
anakuuliza, "What are we?"
Lakini pia utalala aje na dem kama ajui chenye nyinyi ni?
Eh.
Ah, majority, most of the time. Maybe wewe umeenda kunut peke yake.
Sasa si umwambie hivyo.
Yeye ameingiza feeling.
Si umwambie hivyo, by the way, you are here so that I can nut.
But why after finishing the nut then she's asking me, "What are we?"
Why is she asking you after? What type of women are these you're going for, Sultan?
No, on a reality.
Why didn't she ask you before? Why wasn't your communication clear before?
Because she thought when she gives you that the taste, she thought most of the time.
She thought. So you work on assumptions.
No, most of the time I think they think
Buda, samehe huyu jamaa kidogo tu.
Huh?
Huyu jamaa imebidi aoe bibi wa pili. Relax.
Wachana na bibi yangu.
Na mimi
Is still nani?
Wachana na bibi yangu.
mnasema mimi nataka kuwa kwa comfort.
Bado anajibu what are we?
What are we?
Ah, nimeuliza tu.
No, nimekwambia ni
Nyinyi already msha decide. Unajua hata ukidecide sidai hii route, nadai hii route. It will never fit, it will never be the same for me. Unaona? Mi naweza kuwa hiyo route yenyewe umechagua sidai, but ile route yenye mi nitachagua, it works for me.
It doesn't work that way.
Ah, si wacha aseme, acha Sultan.
For me, si ni sawa?
Oh, yeah, okay.
It works for me, si ni sawa? So kwani wewe kuna manual ulisoma mahali ikasemekana inafaa iende hivi? Kama yako itaenda iende hivyo, why would I even question it?
So if I know that's what you want,
Hii tunaongelea based on hii chenye umesema sahii una justify.
Current affairs.
Oh, so una justify ni point gani on hii? Are you justifying ile part ya wewe kutaka ku
Nimesema, yani hiyo story hata nilishamaliza nikasema
Mpaka niliona hiyo story wewe unasema.
mi nikajipata in that future, mi nikajipata in that environment, nikajipata in that scenario, si ni sawa? Ya the world that I live in that moment ina exist vitu kama hizi. I'll find a way to cohabit because this is an ecosystem.
You'll adapt it.
One, inakuja either ikutoe ama ikuongoze kwa system uendelee kwenda. Na kutolewa ni it's either maybe you die or something just happens to you and vitu tu zina unaget, kuna vitu tu life inaanza kustall nini nini.
Kwa hivyo you can try new things.
Yes.
You can break the laws. Sultan, can you do that?
Most of the time we do because me, I can break the laws.
No, you, no, we, not we.
Yes, I can.
Kama ile ya yule msichana kushika fan akizunguka kwa dick yako.
Yes, I can break the law.
Na ukumbuka ulisema men are obedient.
Why?
So if you can break the
Laws, kwa nimekaa na Kikuyu sana.
so if you can break the law, Sultan, where did this notion of men are obedient come from?
That's why we're given.
Which men are these you're talking about?
That's why we were given the privilege. That's why we're given that.
And given by who?
No, now if I go to send the line because now, because whoever created them and anawaambia you go for ask for forgiveness.
Twende tu huko. Men are given that privilege by who? Who?
We talk about God and me as a group, my group, the people that we believe in the same thing, right?
Who is we talk? Sultan, is just me and you having this conversation. So nyinyi Mungu wenu aliwaambia?
Sisi Mungu wetu anatuambia ametupa hiyo chance kuwa in case you break the law according you go against the rules of the land, but the rules of the book, you go and repent, you go pray, you go and ask for forgiveness.
Sultan, ukiambiwa kijana panda kitanda utapanda.
Na nani?
Alafu uende urepent.
Na Mungu.
Mungu hakuna mahali tutakutana na Mungu.
Lakini tu Mungu kuna mahali alisema ati hakuna.
Alisema tena obedience, yes. Moja, yes.
And listen, alisema
Akatuambia ukikuwa na mwanamke
Akaambia hakuna mahali unaweza patana na Mungu wewe, wacha kutupima wewe.
ashaleta ujumbe wake, akatuambia
Wewe. Akaenda wapi?
mwanamke hivi ndio kwa supposed kumtreat. Ngoja ngoja, twende pole pole, twende pole pole.
Wenye alileta akaenda wapi?
Mwanamke hivi ndio kwa supposed kumtreat. Kama unataka kupata mtoto, this is the right channels you're going to do. Don't go against the The rules of her body.
Hajasema mzee panda kitanda, amesema kijana panda kitanda.
So Mungu akirudi saizi akwambie, "Haya mzee, oa bibi watano,"
Sintafanya.
utafanya?
Ni sunna.
Assuming
Akisema panda kitanda.
Si lazima. Si lazima.
kama venye naonaga zile movie za sci-fi, si ni sawa? World inaisha.
Kunyanga kama kumba.
World inaisha, wase kuna wase maybe watahepa waende kuishi kwa space and everything, si ni sawa? Remember, au si wameenda kuishi huko kwa space, wameenda kuanza a new set of life.
A new
Ile mambo walikuwa wanafanya hapa imeisha, si ni sawa? Assuming now umejipata now to that other state of life.
You'll adapt.
Thank you. This is what tulikuwa tunasema, ukiwahi jipata in those kind of situation, wewe utakuwa wale wase wa hell to the no, like awezi, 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 ama utaadapt to the system, kwa sababu system ni either ikuchukue ama ikuondoe.
Unajua kula nguruwe ni haramu.
Unaona?
Ngoja.
Ndio kuchukulia watu wengine, lazima kuna nafasi zinatengenezwa.
Nataka kupatia msemo mmoja wa Kiswahili unasema kula nguruwe ni haramu, lakini ikiwa inabidi ule kula aliyenona.
Ndio ushibe mara.
Kumbe kuna mahali mnaweza kula nguruwe yani.
Ndio.
I'm telling you.
Buda, nilikuwa
Watu wako fiti.
Bwana,
nimetweet. Quran na Biblia zimeandikwa na married men, manzi.
Ati?
Quran na Bible ziliandikwa na married man.
Let me tell you the purpose why I'd brought that up. Yeah. And of late I haven't posted for a minute. Na sija post 'cause nilifeel kama depth yangu imechange. Again, si ati imegrow. Watu wengi wanadhani change ni growth. Yani imechange tu.
Kuna kitu.
Kuna kitu tu. So I'm still figuring out how I want to deliver my talks, what I want to talk about. Eh?
Yeah, wasema mapenzi moto moto. Yeah.
Iite venye utaita, lakini love na but saizi unajua sijaikosa kuwa in love, man. Hadi time nilihurtiwa bado nilikuwa tu in love.
Ni kuenda kwenda.
Mi ukuaga tu niko Anyway, so my point is, kwa nini nilikuwa naileta?
Ah.
Nilikuwa naileta from a point of most of our discussions, na tumeongelea hapa sana, zukuaga narrowed to the ceiling of societal, religion na social expectations. Unaona? So unapata beyond hapo, kitu yote ukisema unakuwa cancelled from that.
Instantly, bro.
Now that made sense ile time ya when it used to work. Unaona? Kwa kila evolution ikihappen, something comes up to balance. Kuna kwaga na imbalance anytime evolution ikisha happen. Evolution ikihappen, kuna a comfort period. Juu kuna evolution ita happen, wale watu wa kwanza wenye wata clear the bush, wale wenye watasuffer. Na hapo kuna kuwaga na confusion mingi sana. That's where the chaos is. Now in this chaos is where comes order. Hiyo part ya order ikifika, then kila mtu wanaweza ishi on a certain standard because kila mtu came from a common experience,
Yes, true.
Watu walikuwa na common goal.
which is the chaos. Tumetoka kule ndo tunataka kutoka kule ndo tutoke kule. Sisi wote tunaweza weka beliefs zetu kwa kitu moja, hata inaweza kuwa mlima, unaona? Na that's how we crossed the chaos through maybe hii mlima ndo ilificha ancestors hii mlima ndo ilituficha. Kwa hivyo wale mageneration wanakuja wanaona, by the way, huu mlima ndio, without this hill or this mountain, our community would have never existed. Unaona? So we give praise to this mountain. These are common people that have put a belief on one thing. In this life, anything is about you, what meaning you put onto it. That belief is based on the meaning you put onto it.
Common goal, common purpose.
Can you imagine watu wengi wakikaa pamoja, na nilisema ile time, watu wengi wakikaa pamoja waeke belief yao kwa kitu moja, that thing will be strong.
And it will work.
It can like it can work, and I'm guessing it's supposed to work because all of you have focused all your shared experiences on one thing.
90% chances are
Unaona? But ikifika itarudi tena time kwa ile cycle. Wanasema hata kwa Kiswahili dunia ni duara. Si ati the world is round. Ni in this world everything is a cycle. In everything. Itafika ile time yenye tena sasa now we are evolving again. A lot of people don't want to accept that saizi ndio hiyo time. Na nikisema saizi haimaanishi ati saizi 2000s. Bro, evolution started huko ma after huko ma World War.
Hata before Christ.
Watu walioanzisha evolution hawataiona.
Watu wengi by the way, sisi wenye tuna go through evolution, we won't see the kama sasa saizi venye tumeishi toka hiyo time ya World War, venye yani venye tuliishi na a certain structure.
We will not see But we
Hebu imagine hiyo structure ndio tunaishikilia mpaka saa hii, hata kama saa yenye tunaona haiwork. Tunaona haiwork lakini tumeishikilia.
Ndo watu wana rebel against it.
Unajua
Saizi confusion inatokezea kwa sababu that thing has run its time. Unajua? Kwa hivyo sisi mahali tuko, hizi argument zote tuko nazo ni ati oh, good or bad, nini nini, oh, Mungu ako hapa hapa. Hizi ni sisi tumeshikilia attachment bila kuface reality. Reality mahali iko saizi kaka, haijali about hizo vitu.
Unajua mi huanza kucheka nikifikiria vile watu after Mau Mau mapolisi waliambiwa si lazima uvae short.
Yeah. Hebu imagine. Imagine.
Na jamaa amekuwa akiambiwa, man, nisiwahi kuona amevaa trouser jameni. Home guard.
Mimi nakumbuka umesema hivyo nikakumbuka time fulani nikiwa excited ati tukifika class 7 tunavaa longi. Tukawekwa shule yetu hatuvai longi. Bro, nilikuwa natamani kuingia high school na hiyo high school mnavaa longi. Guy, can you imagine the type of thinking mumewekwa?
Short.
Ah, yani the mentality of getting excited to go to the next class. Pia kuna longi.
Buda.
Yani mumewekewa yani
Mpaka half sweater bwana.
Lakini mimi sikuwa hiyo system ya shorts mimi sikuwa
And then hii fight yote, hii fight yote, hii fight yote, all of you are fighting for one thing. Now that one thing is all of you want to be better at one thing. You imagine. Kwa hivyo mimi saizi hata ukakaa uniambie ati uko comfortable in the cocoon you're in, what you're saying is you are accepting a structure that no longer exists. And that's delusional.
That's where we are actually now.
Wafika mahali na whether we like it or not, there is going to be blood. Now this blood is not going to be against sijui countries. This blood is going to be against ni family on family. It is going to be that close. When we talk about when you want to move forward, go back to the source. Anytime you feel confused, go back to the source. Everything happens like that. For any change before it happen, it goes back to the source. Bro, the source is dark. The source is uncomfortable. So saizi think of anything uncomfortable. Hiyo ikisha happen, from hapo we are on to the next.
Yes.
Bro, unajua unasema hivyo unanipeleka kwenye watu sahii ndio tuna deal sana na issues za family harassment na vitu kama hizo. I think wasee wameanza kuembrace, bro, mtu aliniharass wa kwanza ni baba yangu. Mtu mwenye alisijui alinifanyia nini wa kwanza ni mama yangu.
Mamangu, ah.
Kwa hapo saa hii manze.
Na unajua tena hata paka unapata kaa siku hizi mi huongea na watu unasikia ule mi hadi mi naelewa madhangu, unajua like naelewa madhangu, naelewa budangu, but machungu bado iko.
Bro, it's there, it's deep.
Like I always tell people, sisi tuko kwa age saizi ya acknowledgement. Unajua ile sasa ndo hapo self awareness. Watu wengi wako self awareness. Hii age sahii it is orchestrated. You have to remember there are people who are overseeing the cycles of, so hii age tuko saizi ya self awareness is orchestrated.
Of what is
Mahali tumefika kwa self awareness ile unakuja una accept, eh bana, sisi wenyewe ni watu traumatic. Unaona? Tunaenda mpaka mahali ile sasa tunafika like and it's moving fast. Unakuja unafika mahali hiyo trauma is needed. There is no day you're going to raise a child without trauma. There is no day. Hata Hata tuka move to the next nini, to the next structure that is going to be better than this structure, of course. If we move to the next structure, the kids that are going to be born in that structure are going to have trauma. In every generation, the difference, the people who make noise, the people who are always influential, are the people who use their traumas as tools, not as something they are victims about.
Yeah, that's true.
So unapata hadi watu wengi ile unapata ati by the way, me my mom neglected me. Ati, as in, by the way, mimi nilijipata kwa maisha madhangu hakuwa na capacity ya kukaa.
Na mimi
Bro.
Unajua ati budako alikutoka bro,
Tumeitikia situation.
mwenyewe.
mi nilijipata na budangu alipatia madhangu ball kaa hakuwa amejielewa, unajua. So mi sina issue na huyo mzae. Madhangu
Purpose yake ilikuwa kukuleta tu huku.
alinileta na as in unapata kuna watu paka yani amefika hiyo part ya tuna argue nini.
Akasoma.
Like me, most the question that most couples huwaga wameshindwa kujibu in my sessions ni nikiwaulizaga, nyi wawili mna argue nini? Wacha wewe una argue nini na wacha wewe una argue nini. Nyinyi wawili si mko kwa relationship? So you two are teammates, mna argue nini? It's like saizi hii pod, Baiko, mi na wewe tuta argue nini? Unapata mtu akiaipata tuna argue, nitakuwa like, by the way, si argument, hii ni disagreement yenye lazima tumalize.
We must solve it, bro.
Lazima tu solve, like as in usi enemy wangu.
Through any means possible.
Lazima hata kama tutapigana, mtu cheki, wacha tu solve hii kitu, then hakuna mali tutatoka tuanze kusema ati by the way, unajua nini, ati alianza kuleta hii energy nikaepa.
Hey, bro. Mi sikui mbavu, bro.
If you people knew were teammates, mna argue nini?
Exactly, man. Exactly.
Kwani kukosana si inafaa?
Ila
Yeah.
Like buda, hakuna mtu atakwambia ukweli kuliko teammate wako.
kawaida, kwa sababu hakuna vitu hamtakosa kukosana. That's a very true.
Unapata iko buda hapo naye hapo ulicheza mbaya.
Kwa sababu kama hamtaelewana nyinyi wawili, you don't need a third party to come and solve your problem.
Ikifika hapo unapata watu wengi hawajuagi kujibu tuna argue nini as teammates. Hakuna mtu anataka kujibu. Juu kila mtu ako like, wewe uliniudhi, wewe umeenda sasa kublame, wewe ulifanya.
Uliniambia, sikuniambia.
Unajua nilistuka sana nikisoma Quran nikapata bibi ya ule ni Muhammad, Prophet Muhammad. Alikuwa prophet pia.
Bibi yake pia alikuwa prophet.
Hakuna mtu hakuwa prophet.
Ilikuwa prophet ama ni nini? Ni jina gani mmempatia?
Nani, Khadija ama Aisha? They are just walipatiwa tu madaraka, lakini hawezi kuwa prophet.
Khadija. So hakukuwa prophet technically.
Hawezi kuwa prophet. Hawezi kuwa prophet because Muhammad was the last prophet.
But
Na hakuja kuwa prophet mwanamke.
woman prophet.
Hakuja kuwa prophet mwanamke.
Khadija alikuwa nani?
Khadija was the first wife wa prophet.
Alikuwa mlikuwa mmempatia jina gani?
Ni amepatiwa ile hadhi, yani hajapatiwa jina kubwa.
Which name?
Would you say Quran is patriarchal?
In a way, yes.
If it is patriarchal, you know there'd be balance needed.
Kutakuwa na a little bit misbalance because now inaenda ikichange. Why? Because the society is changing and people have to go with the current time. And kuna vitu zingine unakuta they're not practical, right? Huwezi sema utamwoza mtu msichana mdogo. Huwezi sema bibi atakuwa ni mtu wa kukaa kwa nyumba tu peke yake, kazi yake ni kutibu, ni kumhudumia bwana peke yake. Because now women have to go out and work the same. Women, there was a time a woman could not sit with a man like this. She has to, if it's not,
Kwanza ati amevaa
Yeah.
she is not, she is
longi.
Oh my God.
not, she is not your wife.
Hizi mikono zote tunaona saa hizi, hata
About my
She is not your wife.
ungekuwa unatudharau saa hii.
grandmother.
You could not sit with her.
Remind me about my grandmother.
She cannot sit with her, hajajifunika kichwa. Hawezi kukusalimia na mkono.
Eh,
Kuna so
Hawa wanatuhug mpaka.
remind me of my grandmother.
Haiko supposed So these are the rules which are there, and you see that they are changing with time.
But as I was saying, you see, if na umekubali hapo, nini, if it's patriarchal na ita create some imbalance, hapo si ndio tunaweza sema pia feminism ilitokezea.
The patriarchal, yes, it does.
Feminism, feminists, feminism, yeah, feminism, it's a response of imbalance.
Okay.
Feminism is not an identity. Watu hudhani ni wanawake ndio walianzisha feminism. Bro, ni kama kusema mwenye alistopisha slavery alikuwa slave.
Bra.
Unajua mwenye alistopisha slavery si slave.
Ni nani?
Si ilikuwa ni huyu mzungu mwenye alianza kufight na church.
Si slaves ndo alikataa kuwa slaves.
Si wangeanzisha church wakatae? Walikuja kuokolewa na mtu mwenye aliona hii si poa. So slavery si ati ni Waafrika yenye mpaka tumeweka, ukiandika slavery we kitu inakuja kwa akili yako ni Mwafrika.
Buda, unajua End slavery ilianza kutokea time yenye Benjamin Franklin wa US alianza kupigana na against hizo vitu kaa hizo, juu tumefight pamoja.
Huh? So unaona, so like vitu mingi hizi vitu zenye sisi
Kidogo tu nikuingishe kwa shimo hapo kidogo. This nigga, private life yake ilikuwa freaky as fuck. Alikuwa anaitwa Benjamin Franklin the fucker. Alikuwa anatombana, anakunywa like a motherfucker. Na alikuwa president wa US, imagine.
Mapresident wa US hawafai kukulana na kukunywa.
Exactly.
Sielewi hapo.
Hawafai.
Hawafai.
Hiyo picha ya president ni mse stout.
Ah, sasa si unaona hiyo sasa ndio nasema saizi we can't keep on talking about structure na hiyo the same thing.
Exactly.
Kwa nini me I have issues with your Gen X? Hii nitakuwa nasema kila episode that I am here.
Hiyo ni cha kuzoea.
The problem I have with Gen Xers
Tushakuzoea, yes sir.
is they are attached
To the system.
To the structure.
The system has to work. If it does not work, we are not. Who are we?
Bro, let me tell you, wacha nikwambie, the problem is tumetoka kuongea naye hapa vizuri.
Who are we?
Unaona Sultan, nikikutoa kwa system, you actually have a brain. But tukirudi kwa system, unageuka ngwe. Ni sasa tunataka kuanza kudeal na mtu system haiwork. Sultan, wacha nikuulize tena another thing.
Last week tulizungumza hiyo kitu moja tu kama hiyo.
Kitu nyingine wacha nikuulize, wacha nikuulize.
Hakuna institution.
Sikiza, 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 sikiza.
Just give me a minute. Hakuna institution, hakuna organization does not work without a system, without rules.
You keep on talking about you keep on talking about
Hata barabarani huwezi tembea kama hakuna signs.
But wewe unaturudisha kwa system na organization.
You keep on talking about, skiza, skiza. You keep on talking about men. Men are obedient. Men are what again?
Men are very obedient.
Men are what again?
When they are left together and they are given a rule and they'll follow to the core. I work with them, so I know.
Mpaka huko, si ndio?
I know I work with them.
Con men wanakuwaga wagani hao? Mbona wanaitwa con men?
No, con men are people who just want to go against the system.
But they are not men.
They are con men. You see,
These are not men.
no, they are men.
Ah,
But the men who doesn't want to follow the system, they don't want to follow the law.
okay.
So they are different men.
They are different men. Of course, they are different.
So men are different.
Men are different.
So not all men are obedient.
Not all men are different. Not all men are obedient.
Oh, so men are not obedient.
But previously,
What previously? Hebu take us to this previously.
Are men obedient?
Not all animals are equal.
Because look, all the laws were being created by men.
Which laws?
All the laws of the land. Ukikuta most of all the laws, because hata ukienda kwa vijijini, wale ambao wanaamua kesi za manyumba, wanaamua watu wakikosana, kesi ya mashamba, is there a woman there?
Sultan, are you sure all the laws were created by men?
Wazee wa mji, wazee wa nyumba, hakuna hata pale pamoja.
Wanakuanga
Sultan,
Labda kwenu kwa Kikuyu, labda kwenu kwa
Sultan.
kesi za wanawake hazikuwa zinasolviwa na wanaume.
Walikuwa wanaletwa mume na mwanamke, wanawekwa kwa bao pale, wazee wa mji wa nyumba kumi wanakalisha na hawa wazee.
Mpaka wanawake.
Wacha tukuingishe
Hata kwanza enda
Most of the time
bana.
Mijikenda kwanza wazito walikuwa gadi wanawake.
hatukuwa, most of the time nini.
Bana.
Kwa Wakikuyu wazito si walikuwa wanawake.
Wacha leo mama wasema Mary Mekatilili. She was a freedom fighter.
Mekatilili.
So
Oh, lakini
She hakuwa
hakukuwa mzito.
hakukuwa na freedom fighter mwanamume.
katika nini.
Ama hao walikuwa obedient huko wakipeleka na maslavery.
Mekatilili haimaanishi kuwa ati the whole community were following women rules.
So no, it's not about what we're trying to talk about is what is this fixation you have on men being this, yet when we go back, we are not seeing what you people are talking about.
Okay, no,
Like I'll ask you right now, Sultan, give me an example of a strong man we can refer to. But you know how to point a weak man.
You can tell a weak man and
But you don't know what a strong man looks like.
Muhammad was a strong man.
Which Muhammad?
The same prophet of Hawaii.
Yours.
Unajua Muhammad?
No, me, I don't know Muhammad.
Do you know Muhammad?
Hawezi jua kwa sababu hajasoma.
Mi namjua in the sense alioa.
Ah, we yani unamjua, yani unajua Muhammad wewe?
Simjui lakini nimesikia story zake.
We Sultan, tuambie mtu strong. Unasema Muhammad, yani yule mwenye tunaweza jua sisi wote tu. Kama saizi si unaniongelesha, mu niongeleshe kama Muislamu.
What I can say, Ruto is a strong man.
Ruto is a strong man.
Yes, a strong man.
So to you tunaweza kaa hivi tukusemee our reference of a strong man is Ruto.
Yes.
Si ndio? You can be a liar.
You can block the noise.
You can you can disrespect people.
You can block the noise and still do
You can be a liar too.
Naweza iba shamba.
what you are supposed to be doing.
You can be a liar too.
No. Look here. What do you mean he's a liar?
Ruto hajaidanganya.
But ngoja.
But when he promises, when you have not delivered, does not mean that you've lied.
Ngoja, ngoja, Ruto hajaidanganya. Ah.
Yeah.
What do you mean? When I tell you I'm going to bring this seat on Friday, and then I don't bring the seat on Friday, what have you done, Sultan?
If you have not, when you have not delivered, he has not said by Friday. He said, "I will do this."
Eh, technically.
Nakwambia Gen X.
Naambia watu wako na technical.
Sultan, by the way, mimi Gen X, you people are just trash.
No, no.
People are trash, by the way.
But in a scenario that see, we are assuming now a strong man ni Ruto. Si ni sawa?
No. Hiyo ni yake.
Yes.
Sema mimi, nimesema ametaka reference
Yeah.
To you, who is a strong man?
Sultan.
To you, who is a strong man? Hebu tuonyeshe mmoja hivi.
A strong man.
that we can relate to.
Me.
You're a strong man. What makes you say so?
You don't have a dick.
Who said? Who said?
Si ni yeye unashangaa.
Mimi mwenyewe wewe umemwona?
Umejua.
Eh.
No.
Sasa hivi tuko kwa era fulani different.
Yeah.
Mambo mapema.
Eh, unless umeona, wewe umeona.
No, we mimi sija najua hapo.
Inakutenga yani.
Yaani umeanza kumtetea kabla umuone.
Umeona. Eh.
Because gender, we are talking of what is a, who is a man?
Kaka, sasa hujui.
Of course, of course. There is no any other gender.
Unajua tofauti yetu mimi na yeye tukienda chooni.
Ni sawa.
Mimi naweza simama nika Yes, thank you.
Gender ni mbili tu, a man and a woman ni sawa. Gender tu ni mbili, si ni sawa?
So venye wewe umesema wewe ni mwanamume, so do you have a dick or not?
But sasa now mi nimeiweka in terms of if I look around na niambiwe niseme the strongest man that I know, siwezi kureference kwa sababu maybe I've not even seen how strong you can be.
Like, why did you say you are a man?
Sawa. The only person mimi in my brain I can reference to is me because I have seen how strong I can be.
You can be. Eh? Like you, do you have a reference for a strong man?
Many gets in the hall, many gets in the hall.
Mimi nimekupata vizuri.
Yes, sijakushika.
Yeah.
Mimi bado sijakushika.
Many get in the hall.
Ah, wewe huwezi.
Mimi bado sijakushika.
Wewe huwezi.
Mimi sijakushika.
Wewe ni hard, wewe itakuwa difficult.
Kwangu itakuwa difficult.
Unajua mi bado nashangaa. Umesema gender is two, but there's a reference.
Eh,
It's okay. The strongest man I know,
eh.
mwenye niliget to witness, because Mercy might be on to something, ilikuwa Lucy Kibaki.
You stand on business, stand on business, stand on business,
You a whole man.
stand on business.
You call the whole man.
Ah, amesema.
Na amesema na akamwambia mimi niko na bibi mmoja.
Wewe nyamaza.
Moja.
Bro, unajua nilikutana na hizo marecording za Lucy Kibaki niki scroll TikTok, nikakumbuka huyu jamaa aliingianga KTN, akakuta guard amelala, akamwambia, "Wake up." Wake guard kuamka, akampiga kofi pati yangu iko kwa news manze. Saitoti amenyamaza, man. The strongest man mlikuwa mnasema he was there. Total man.
Total man.
Bro, amenyamaza anamfuata. I was like, "What?" And we let this slide, eh?
Bro, mimi hata mimi husema the strongest man me for me.
So in
Manze, any man that has ever adapted, any man, to me that's a strong man. Unajua sitakaa saizi nikae niseme huu mtu strong ni constant. Kuna wakati huu mjamaa alikuja akaadapt bana, nikamuitikia, then in a minute akakuwa comfortable, mwingine akaadapt. Like hii ni kitu hivi, it goes like this. So when someone comes and gives you a standard of what it means to be strong, it is them projecting what they feel should be strong. Instead of working on themselves and becoming that, they want to throw it on another person. You're supposed to be like this to be strong. You don't know how that person is adapting.
True.
And
Kuna mtu mwingine maybe hata hiyo food atapata hiyo. Alienda kaiba akaget hiyo food. So ujui struggle huyu mjamaa go through. Unaona? Hana any other option. Hana. Sijui mwambie si ungeenda tu ufungue biashara mara uombe. Hajui hizo. Yeye anajua cheki, we ni nimeomba sijapewa. Mi nikikutoka nalala fiti, nadishi fiti.
Hivyo. Hivyo.
Bro, mtu kama huyo unakuja unaniambia wewe you are weak. You are weak because of what, bro?
But we've seen people adapting for their own self-interest.
It doesn't matter.
No, it matters a lot because
Sikiza, sikiza Sultan.
But I am adapting for me.
Wacha nikwambie Sultan, wacha nikwambie sahii kila mtu anakimbizana na
Sultan, sikiza, sikiza.
No.
let me call it, listen, let me call it greatness. Sawa. Kwa sababu hata ukikaa hivi chini, if you can remember your Huko nyuma nyuma nini nini. See, there are things that you are aspiring to do, you are working to do, things you wanted to acquire, of course.
Definitely.
Si ni stage, hata mimi, si kila mtu anaenda like, kuna vitu tu unakuwa different. Na ukikuwa different, you get to see, oh, I can become this, I can decide this, I can do this. Si ni sawa? So, sasa tunaenda kwa generation yenyewe, mtu atakuwa so anataka kujua wewe utaonaje. Unaona? Kwa sababu at the end of the day, that world will only work for you. Kuna tunaenda, yani dunia inafai, whatever your life is doing, it's supposed to work for you.
Unajua mi
For you.
So you can only adapt because you become selfish.
Listen.
No,
Kuna saying fulani kwa YouTube.
no,
Survival is what?
for the fittest.
Survival is winning, Franklin.
Sikia.
No, for the fittest.
Sikia.
Survival is winning. Hivi vitu zingine zote.
Yeah.
It's bullshit and humans are afraid to look life
unajua
Mi nakuuliza, we ingekuwa ni wewe uko kwa hiyo situation, yani ungependa uko kwa hiyo situation that you have to decide, we lazima nikupige nyongolo, yani like sina option nyingine, mtu tu mwenye nitapatana na yeye, hiyo ndio shughuli yangu ya leo, mi nishughulikie mambo yangu, kwa sababu kuongea kweli lazima pia mi niishi, una get?
in the eye.
Unajua
Lazima pia mi ni have a life, nadai food, nadai hivi, nadai hivi.
kuna
So if I do that,
That
are you supposed to
you are adapting to survive.
Unajua kuna msemo inasemanga
No, because now, no, you are
We all do that. We all do that.
not do that?
adapting. No, no, no. We are adapting.
We are looking for jobs so that we can work.
Then that means you don't have standard of living.
Listen.
You don't know.
Who has?
Everybody has to have a standard because if we cannot just live we cannot just live in the world without us having
Who has, Sultan? What standard do you have for living? Sultan, you, what is your standard for living?
we have to comfortable and be happy and less stress.
And how do you get that?
Working hard for myself, being in a nice environment.
What is working hard for yourself? What is working hard for yourself?
Working hard for myself is that I like doing, I will do the things which are going to uplift me.
Give me like one thing.
First, spiritually, mentally.
One thing, one thing.
What do you mean?
Like jamaa ameamua work hard yake ni kuchapa na nyongolo bila kushikwa.
Si ndio?
Wewe, what is your working hard?
To be honest, to be true. Yeah, to be honest.
Mi unajua mi Masi ndio aliniambia, aliniindiketia na mapema tumemaliza. Juu kuna msemo inasemanga kutuka naye hakuambii tako.
Toka, si tako.
Oh, si sorry, hiyo ni mimi nimeanza vitu zangu.
Wacha ujinga.
Nimeanza kuwa mekatilili.
Hapana, ni akufukuzaye wewe.
Oh, sasa basi.
Toka.
Wewe
Potato potato.
It depends. Kiswahili najua si lugha yako, lakini lazima tutumie lugha safi, lugha sanifu.
Sawa, potato potato. Lakini umepata message yangu. Umepata message yangu.
Hapana, kwambii tako tako tako.
Ndio nataka nikupeleke kwa hiyo message ilikuwa hapo. Sali alikuambia, unajua wewe uko nyuma nyuma. Kajua imeishia hapo. Bro, you will never get it, man.
No, I won't, I won't, I won't.
Mimi nakwambia, unajua Gen X wanaangaliaga intelligence hivi, wanakuwaga na issue nayo. I'm feeling like my mic is
It is on.
It's okay. Niko.
Wanakuwaga na issue sana na intelligence. Time. Gen X yani they are so attached to the structure, hawezi ona anything beyond that.
But those structures has made us to be who we are.
It's
And hatujakataa, hatujakataa.
And
structures working now. Unajua pia kuna vitu tunajiuliza
yes, they are working now because otherwise you won't be here now without those structures.
about the structures.
You won't have.
No, no.
Unajua saa zile mi niliona Dizo ameanza kupata wasiwasi, Saleh amepointiwa. Nakumbuka tunakuwa na structures na mi saa ingine nikikuja hapa nasikianga nikaa niko kwa PDD.
Kwa nini tena kaka?
Nilikuwa naona nikawa nako point.
Umeona mafuta iko wapi?
Bro,
Buda, ukisema PDD na Sultana kwa hapa bana,
Mimi nimeingilia.
unamfanya feel excited.
alafu na amekuja kama amejipanga.
Mimi siendagi reverse. Siendagi reverse. Hapana. Huyo ndo anapenda.
But anyway, tukimaliza, tulikuwa nasikia tunakaribia kumaliza, ama producer, tuko fiti? Haya sasa.
Sasa tuende kwa PDD. When you are presented with a woman.
Unamjua?
Ngoja, PDD, namfahamu simjui. When you are presented by a woman, umepresentiwa, umeambiwa mwanamke mzuri, Kuna mahali ambapo uko supposed kumshika, uko supposed ku have sex na yeye, na hapo mahali ndo patatoka mtoto, and hiyo pia huyo mwanamke amekuwa your comforter. But now, because of us humans, we wanted to go beyond the boundaries of what we were giving. Unakuta mtu anatumia anal, anatumia mambo ya blowjob. Sasa,
You know there's a pleasure point in the ass.
No, I don't know.
Oh,
How do you know?
I don't.
Like I know there is. I've ever tried.
You see, that is not a place you're supposed to visit.
No.
Watu
Huh?
That's not a place.
So I'm not going to have kids. If it's a pleasure thing we are thinking about.
No, it's a pleasure, but you're being being given something
So if it is pleasure, by who?
As a you nature.
What if What if I feel of making this hand of mine look like what I need right now?
A woman has been given.
Is that a problem?
You know, kule ni external.
What if I decide on my dog?
It is wrong.
Why?
No, because there's no.
I just want to nut. I don't want to impregnate it.
Tumeingia hapo kwa hiyo rabbit hole sasa.
I just want to nut.
A human being was not supposed to have sex with an animal.
Who said?
Yeah. Where is it written?
Nature, just nature.
Where? Where?
Because
You are telling me these animals don't fuck each other?
They do fuck each other, but kila kitu ametengenezewa size yake, fit size yake.
Oh. Mbona hao wasiambiwa mfai?
Bro, what are you saying?
No, Ngoja, ukiona mwanamke
Now there is a Muslim country that is well known for fucking sheep.
No, I don't know about those.
And donkeys. And donkeys.
And donkeys, bro.
I don't know about those ones. Those are not the structures of Islam. Those are just their culture.
The first time I ever saw somebody fucking a donkey was in Lamu.
No, don't you have to differentiate. Don't mix between don't
Kwa video.
But you know, Sultan, these things, they happen.
mix cultures and religion.
Unaona? Structures zilikuja kwa sababu hizi vitu zilikuwa zina happen.
Ndio sababu zikaekewa standard, zikaekewa
Ndio zilete balance.
Unaona?
balance.
Zikaekewa balance. Ni sawa.
Sasa huyu anasema it's okay to go through ananas. Anakwambia kuna pleasure through ananas, which there's no pleasure in it.
Who said there is no? Oh, have you ever tried?
No, I don't. I don't need to.
So you don't know.
Eh?
So you don't know.
I don't.
Pleasure is in
So meaning iko.
Mtu mnyama na asikie raha, na mwingine atakula tako asikie raha.
Atakula mnyama na asikie raha, na mwingine atakula tako asikie raha.
Unaona?
Unaona?
Tunasikia feedback, man.
But
Ana nini?
nature does not allow us to do that.
Which nature?
Endelee, endelee.
Nature is this you're talking about? Check, Sultan. Nature.
Ulikuja ulipata manual. Unajua ulipata manual.
Oh, yes, as we run with manual.
Nature doesn't support. Skiza. Nature doesn't support anything that disrupts evolution. Nature will not support. That's all nature.
Ni nature brings evolution.
Kwa hivyo ukidisrupt, ukidisrupt haitakusupport.
Inaleta Dry seasons.
Sasa nyinyi ndo, no,
When it comes to
Wengine wazaliwa
nyinyi ndio muna fuck up mnasema nature inaleta evolution, but remember we are going against the nature.
How?
That's why tunapata all these diseases.
How, how? How are we going against the nature?
Sasa kama hiyo umesema you can go
Of sex kwa us.
Bestiality.
Kama ni pleasure tu.
Ngoja, ngoja, ni pleasure, lakini
Umejua kitambo kulikuwa bado na magonjwa.
Yes, kulikuwa kuna magonjwa, lakini hakukuwa chronic kama ile ambayo tuko nayo.
Kuna magonjwa. How do you even know?
I know because I was there. Yes,
Kitambo, time Jesus, hata ina
Huyu ni ancestor.
Mimi ni ancestor.
Mwambie akwambie miaka yake.
Wakati wa Jesus, wakati wa Jesus sikuwa.
But now, unaona, pia kitambo kulikuwa na magonjwa.
She knows my years. I'm not young. Eh?
Si ni sawa?
Yes, ilikuwa. Yes.
Hatuwezi anza kusema ati saa hii ndio kuna magonjwa. Si ni sawa? Ati saa hii ndio vitu zimekuwa worse.
Lakini hakujawahi kuwa na magonjwa.
Time, sasa hii ndio nature.
Lini hakujawahi kuwa na magonjwa?
Zinakuja zingine, things zingine zinadai.
Kwa nini vitu zingi ilikuwa by then zinafanywa kufichwa kama ushoga, lesbianism,
Ushoga huko kwa bibi kwa Quran.
Ilikuwa
Eh?
Hivyo meaning imekuwa Hadi mpaka wa leo.
lakini it was banned, it was banned. Uliambiwa mke wako usimwendee kinyume.
Cheki mpaka wa leo, lakini si bado iko, sio happen.
Why? Why? Yeah, what happened?
Sultan, kuna kitu moja hapa Masi kuna it's not against, kuna kitu moja Masi anakwambia.
Because we are going against we are going against
For any law itokezee, it is because something was existing.
Yes, it does.
Ndio?
Yes.
Eh, ndio kuna kesi.
Na wakaiona it's not working, wakaona it's not right.
Ni hiyo kesi inaendelea.
Kuwa
Ngoja, if it was
Ukikuja
ndio ikakuwa ni either ni good or bad.
Yes.
Sasa that is how system imekuwa from
Hata ndio hata ndio patriarchy, ndio patriarchy ikue. I'm sure before there was a matriarchal system. Ndio kukuja kukuwe na balance, patriarchal system ikakuja. Saa hizi ndio hii tunaona patriarchal system ina crash. Itafika sasa tumeingia kwa balance ile ya Tumerudi back to the source yenye kunafaa kuwa na balance. Kila mtu anafaa kulead na capacity yake. Hakuna ati wewe ndio leader, wewe si leader. Mwanamume anakuja anatokezea anawaambia a man should be a leader. A whole president amekalishwa mbele, waambie. Ehe. Wewe umesikia? Kuna bibi wangapi? Waambie. Huyo, hiyo ni leader gani? Na huyu ni president wenu. Mnakuja mna realize for you to be a president it brings good aesthetic value kikuwa na bibi.
Lakini umeambiwa katika dini pia umeambiwa, even katika laws umeambiwa msikize bibi yako.
Kwa hivyo huyu bibi has, kwa hivyo meaning hakuna mahali ati women don't know how to make decisions.
Eh? You did not, it's not about a president.
Kama unafaa kusikiza bibi yako, then meaning bibi yako anaweza make decisions.
Amekwambia umsikize bibi yako. Kuna tofauti ya kumsikia na kumsikiliza.
Si unasikiza nini naye kaka?
Oh boy.
Unasikiza? Ah, tuko psychotic.
Amekupa.
Watachapa mzungu hawa.
Lakini amekupa.
Kuna kitu mwambie
Kuna tofauti ya kumsikia na kumsikiliza.
na kumsikiliza.
Ah, ah, kaka, kaka, kaka,
Hapo ndio lazima ujue tofauti hiyo kubwa.
Mwambie msikie mke
Aya, aya.
kaka,
wako.
Msikize, msikie kabisa, lakini kumsikiliza.
kaka, wacha nikwambie. Let me tell you.
Eh.
It doesn't matter what you're telling me. Everything that comes up, it is because of an imbalance. If things are balanced, nothing comes up.
True.
Bro, hutaongelea peace ka hakuna war.
Yani basically hata vitu zikiwa balance bado utakuta they have to tilt towards a certain disorder or order, ama i tilt towards one side kwa sababu balance is boring. Unaona hii dominance yetu yenye tumekuwa na patriarchy, imefika mahali wale members of the society wameboeka nayo wenyewe na wanapiga social signaling kuwa wameboeka na Lakini
Na hiyo.
Something has to happen.
sasa if we go into the unknown,
Unknown. Eh.
lazima Unajua ubaya ya kwenda unknown ni nini?
Watu wanaogopa unknown.
Sote tunaenda with fragmented minds. Sote hatuna unity in purpose. Tumeamua kuna unknown na sote tunaingia without a strategy. Kila mtu aingia hii unknown kivya. Hatuwezi fanya hivyo kwa sababu gani?
Kwa nini? Alafu uzuri wa unknown.
Cheki. In the unknown, bro, tukiingia in the unknown unajua nini na happen? Na ndo maana sometimes hata structure, ndo maana hata ukiweka dogi kwenye kanyumba kake yuishi, kwa sababu ukimtoa nje atakuwa mbwa koko. In the unknown, bro, lies the people who can really enslave us. Wacha ile slavery mzungu alisema ishe. Kuna slavery ya mambo leo, bro. Tukiingia in the unknown, there's someone with more money than the whole country. There's someone who can buy everything, buy everyone.
That is such a victim mentality, bro.
Bro, pause, pause.
That is such a weak.
Ngoja nikupe, ngoja nikupe, ngoja nikupe, ngoja nikupe.
Wewe ndio wale wa kusema usikae na wale wa mahomo watakugeuza homo.
Bro, tulia. Tulia. Wacha ni land. Ngoja. Ngoja, wacha ni land. Bro, it's true.
Unashangaa mbona wewe ndio ugeuzwe?
Bro, wacha ni land. It's true. Whoever you stay with, you either adopt their mentality or their actions, bro.
Why don't they adopt yours?
Tulia, tulia. Whoever you stay with, anaweza adopt some of yours, maybe your speaking mannerism, posture, nini, but whoever you stay with, you adopt either their actions or their mentality. One way or another, in different variants and degree.
Ndio pale nikakwambia adaption ni a selfishness because no, it's not nature.
Haya. Go
Na hapo ndo pale nikazungumza.
Adaption is individual.
People adapt for their own self interest, for their self interest, either for peace ama for comfort.
For advancement. Ngoja, alikuwa ameuliza why we shouldn't go into the unknown.
Wait, ama
Acha nikupe. There are in this world practical examples of people who jumped into the unknown. Ushanipata? And we have seen such countries zenye zina allow a lot of kila mtu afanye ile kitu anataka, waseka Congo, si ndio? Hiyo ni Wild Wild West ya Africa. Child soldiers ndi, marapings ndi.
Hiyo si unknown.
Hiyo ni unknown.
How is that unknown? How is Congo unknown?
Wanafanya
Bro,
because they are
Congo is known. We know if you do this, it is going to lead to this.
sikia, sikia, sikia now, sikia, sikia, sikia now.
You people are going to fight for this. How is that unknown?
Now it's known because it has been a work in, yani kumekuwa na exhibit ya ile kitu ilifanyika after they went into the unknown, after wameshoot president wao ameshutiwa, si ndio? Nakumbuka Kabila wana aliposhutiwa. Now we can see how it has gone for Congo when they went into the unknown. Now they did, bro.
They didn't go to the unknown, bro. Let me tell you the country that went to the unknown. Huh?
Rafi, can I ask you a question? What's your take on life after death?
The unknown.
See,
The unknown.
I can take it in two ways. Acha nikupe. I can take it na kile nimelearn over the years na ina relate na vitabu na kile nimeambiwa na kile nimejiambia na kile nimeona, or naweza relate na vile mi na feel. Mi na feel, bro, ukimaliza hapo umemaliza. Na any other state yenye uta transition haitakuwa wewe mwenye alikuwa hapa ama mwenye alimalizia at that juncture. Unaona kama mimi Rafi huyu haitakuwa the same Rafi mwenye atakuwa 90 years akihara kwenye diaper. It's not the same Rafi. Unaona? So ukimaliza hii lap, kwa sababu hii lap uta live so many personalities of yourself mpaka ufike mahali unaondokea. Ukimaliza hapo unakuangusha piga hizo lifetime zako. Hiyo yenye unaambia unaishi in parallel inakuja in consecutive parallels. Like venye nilikuwa last year si venye niko hii this year, but it's the same individual in parallel realms. Unaona?
Amekuuliza vizuri, what is it after death?
After death. So bado unaendelea na parallel.
Oh, wewe unaenda bado uko hai.
Ndo nakwambia,
Mimi nakwambia after death. Ukisha hii maisha yako
sikia, sikia.
Kufa sahi, yani unarudi.
ushazikwa.
Ndo mi nishaijibu.
Rafi atakaki kitu yote kudeal na.
Cheki, ngoja. Nilijibu, nikasema, nilijibu mara mbili.
Hujajibu bado.
Kuna ile yenye nimesoma, yenye nimeambiwa, yenye ya religious, yenye culturally maybe.
According to you.
Sawa.
Baada ya vitu zote hizo umezicompile together.
Nakwambia hizo thought process zote huwezi tumia moja kwa sababu zote zimekuja wholesome.
No,
Haya, ya pili nikasema hakuna kitu ingine beyond this. Wewe ukilandi tu kwenye ground umeenda, umeenda.
Rafi, Rafi, unanisikia Rafi?
That chapter is closed. Nakusikia.
Saa hii si wewe najua ni msee una believe life ina flash kwa nini ukienda kudedi. Unaona maisha yako, I'm very sure you believe.
It could be a possibility, but siko sure. Sijawahi iona, but it could be a possibility.
Haujai dedi.
Sijai dedi.
kwa hivyo uko confused.
Haujui.
Nimekuelezea.
Kwa hivyo you don't know.
Nimekwambia mimi according to me hakuna kitu kingine beyond this kwa sababu hakuna way of me knowing kutakuwa na nini beyond this.
It's an unknown.
So you don't need to do good, you don't need to
Hakuna mtu anajua. No, now doing sikia, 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 hiyo ni swali ingine.
Sasa hiyo chenye umejibu hiyo wewe unajua swali lingine.
Hii ya doing good, hii ya doing good is you're asking me whether I will live as per the shared morals or rules or kile constitution lakini
For here after.
Unaona that one, Rafi? That hiyo chenye umejibu, that is what an unknown is. Unaelewa? Unknown haujui ati kunaweza kuwa na mtu ako na pesa kualiko, sijui kuna founder. Ah, ah. Unknown ni hujui.
Wewe umeenda, umeenda. Wewe umeshasema maisha yako kikatika.
Kaka, tunaenda kule, yani I've made a choice, huko ndio tunaenda. What you're going to do, you're going to do the basic thing of a human: adapt. Now, what most people are afraid of the unknown is adapting, because that adapting is not comfortable.
You see,
Unknown haina hiyo ya ati kunaweza kuwa na huyu, hujui.
sikia hiyo
Inafaa uko prepared kama basi unajua.
Ah, ah, unknown haikupatagi.
hiyo anon, sikia,
Yani
Unaona
sikia, sikia,
tunasema
uzuri wa adaptability ni nini?
sikia.
Uzuri wa adaptability ni whether you're prepared or not, for as long as you have the will, you will survive.
The question nauliza ni hii anon naingia on whose prodding?
Wewe,
Sasa inahitaji itoke kwangu mimi.
si ndio nasema ni wewe,
Na ndo nakwambia,
Ndio sababu
si mtu,
sikia.
tumesema ni individual.
si ndio nimesema ni wewe.
Haya, haya, haya.
It's about you.
Understood. Then if it's about me, before I have the decision to walk in the unknown na sijaona results zake, na walk hii sawa, na walk hii structured until ni yenye niko sure results zake ni gani.
It is called the unknown. Hiyo utaingia, hautaingia.
Kwa sababu gani? See, people with time, people with there are some people who are able to experiment with the unknown kwa sababu maybe they can mitigate the consequence. Kuna wase wamejiset up hivi.
Rafi, how did you know you're strong?
I was faced with challenges that needed strength.
Did you know those challenges? Ulikaa hivyo ukaambiwa Rafi nakuja kukuletea hii challenge.
Some zingine yes, zingine no.
The unknown challenges. Ulizijua, lakini si uliziface.
Sikuzijua. Kweli.
Ulienda ukijiambia "Ah, sitaingia hii challenge kwa sababu sijui outcome yake."
Kile nasema kuna zenye sikuingia.
Kwa hivyo meaning Evolution, Rafi, si kila time unaambiwa are you ready or not.
Yeah.
Yes.
Unaona kama wewe tunaweza kuwa kwa hii group hapa hivi venye tuko, mi naweza kuwa more self aware kukuliko, but nature itakupatia wewe character development mbele yangu.
Agreed.
Unanielewa? Wewe evolve mbele yangu.
Kwa sababu unaenda blindly. You don't No, because no, it is.
No, see, hata see, it has nothing to do with blindness. It has everything to do with kuna vitu zingine unknown, Sultan, haupangiwi unknown.
Yani unakuja
Unknown just gets you. Hata mimi mwenye niko self aware saizi ati siwezi pangia unknown. I don't know what unknown is.
So hiyo tuna agree. Skiza, kuna two types of the unknown. Kweli? Okay. Sikia. Sawa. Ngoja ni land, ngoja ni land, ngoja ni land, ngoja ni land, ngoja.
Hii ni ya marasta. Sasa hii ni ya marasta hii sasa. Hii mwingine alafu twende pole pole.
Mimi I'm not afraid of embarrassment if skizeni.
Hii ni sawa.
I'm not afraid of embarrassment if kama nimekoroga kitu kwenye brain yangu na nimeniambia hiyo ndo stance nitaenda nayo.
It is working for you.
So for me, hata ikiwa embarrassing hakuna. Sikia, okay, mmesema mtaki two types. There are many types of unknown. We are going to focus on two.
Okay, fine.
Sawa. To be politically correct.
Sawa.
Kuna inayokukumba, kuna unayoenda kuikumba.
Kukutana nayo.
Sawa. Yule amesema ile inayokukumba ile wezi ipangia. Lakini ile inayoenda kukumba naweza ipangia. Ile ilikuwa najibu ni ile yenye naenda kuikumba. Sawa. Hii ya kunikumba ni kama vile nilizaliwa nikajikuta bro, lazima upumue. Ukifunga mapua na mdomo utadedi, utazimia.
So meaning unknown hauwezi ipangia.
Ina depend na ni unknown gani, ndo maana nime break into the
No, hata ukisema unaingia kwa unknown, Rafi, hauna outcome, haujui outcome hiyo.
Hiyo ni kweli.
Unajua chenye tu unajiambia ni hii point niko, I'd rather anything other than this.
No, hiyo ni kweli. Hapo we can agree because adaptation.
Hapo si uko ready kuface unknown
Hapo we can agree because adaptation is the only way you can face the unknown. Unaona?
na haujui iko na nini, hauko prepared, haujui outcome, haujui kitu.
Hiyo
Ni ile cheki hapa mahali niko, I'd take anything, kaende I'd take anything kuliko hii.
ni kaende kaende.
Hiyo ndo chenye. So when we reach there, sote tunaweza ongea hivyo. How many of us really integrate that? How many of us hapa mahali tuko, decisions zote si make immediately inakuwaga ni out of comfort. Hapa nitafail. Haikuwagi kujiamini.
But pia comfort si mbaya bro.
Again, hakuna mtu ameongelea good or bad.
Sasa
Tunaongelea evolution. Evolution haijui good or bad. Evolution utakuja useme ni good or bad venye itakujenga after ime happen.
Outcome.
it's all
For you, for you.
Before hapo
about preparation. What you prepare.
kuna bro, life, hebu nipatie mahali life imekuprepare wewe.
No, ngoja, because now why nasema life inakuprepare because unapelekwa school, unapelekwa shule.
Hizo hazisaidii.
Hizo bro, hizo si life.
Ngoja,
Hizo si life.
those are preparation because now why you are be prepared?
Zililetwa, hizi ni vitu zililetwa za kufanya to grow, to
Ngoja,
Hizo hata si life.
age.
ngoja.
Hizo ni structures, external structures. Mimi nasema tu life tu life.
Those structures, no, nasema anything about life, because even let's assume you have a kid, right? Huyu mtoto akishakuwa ushamleta kwa hii dunia, wataka kumpatia life hack. That means you're going to give this kid education. You're going to nurture this kid. You're going to show this kid the good and the bad. That means you're preparing everything.
How is that a life hack?
Ngoja nakwambia kidogo.
How is that a life hack?
That life hack, that's how to
Mtoto wako hajakuwa president.
Sultan, that is a bare minimum.
mimi no, hakuna mtu for them to survive.
You are giving your kid tools they're supposed to survive.
Yes.
Yes, it's not a hack.
It is a life hack.
It's tools they
It is a hack because you are using your experience to transfer that knowledge to your kid. For that kid to be,
But it might not work for them the way it worked for you.
what do you say so?
They reach
This is a whole individual.
They'll make their own, after a certain age, they'll make their own decisions.
How?
Everything that you've taught them, they might pick some of the things that you taught them for them to be able to carry forward that life ahead. Because hata
As a bare minimum.
definitely.
There's a bare minimum of them growing in an environment.
But now for a strong father, for a strong father,
What is a strong father again? What is this strong father?
boy, a strong father is yeah.
Are you telling me a thief who makes sure their son is always under a roof, rest, goes, is given these tools, survive with the rest?
Why do we do all those things as a parent?
Is this thief a strong father or a weak father?
He is a strong father because he's nurturing his kid.
He's giving his kid a good foundation for them to be able.
So to you, what is a strong father?
A strong father who is there for his family, who is providing.
It doesn't matter it doesn't matter how they do it to provide.
It doesn't matter how they do it, but as long as they are not, yes.
Sultan, Sultan, are you a strong father?
Yes, I am a strong father.
Mbona ukiulizwa example of a strong father you give other people? Why not you?
Haujaniuliza about hujaniuliza about a strong man.
Ah, wewe
Hujaniuliza, no, uliniuliza about a strong man. Ukuuliza about a strong father.
Chumvi.
Ngoja, there's a difference between umeniambia.
Chukua
Ngoja, umeniuliza who is the strongest father, who is the strongest mother according to you.
Chumvi.
Because now I'll have to have somebody I look upon to. Ngoja, no, let's talk on reality because if I obviously
Sultan, wacha hiyo ushajiingiza moto hapo ufiti.
Hiyo.
Wacha tusonge tu, unapata, wacha tusonge.
tuache tu.
Eh, tuache tu hiyo iende. Lakini unaona, what I'm trying to say is this, eh? Life haina preparation. In life you evolve, Sultan. Meaning kwa hii life, the only thing you can do in this life is learn or unlearn.
But where do you get that knowledge from?
Your environment.
Yes, you
It doesn't have to be a certain person.
from your parents, from your teacher, from the society, from the people that you work with, yeah, the people you associate with, definitely.
Anyone around you that shapes your growth. Anyone that shapes your growth. Inaweza kuwa hata like there was someone who told me kuna siku aliamka akarealize yule mjamaa uombaga ombaga nje ya estate yao, vitu zake za kulala hazikuwa hapo. Chenye ilimsumbua the whole day is that he noticed.
That means ile
Yani huyu mtu hakuwa mjali before, but alikuwa anajua kuna mtu uomba nje ya estate yao. Hiyo siku alitoka hakumuona. The whole day alisumbuka na venye yani alinotice. Meaning without even showing interest or anything, this person kind of shaped his growth. 'Cause hadi akaanza kupiga masimu, huyu mjamaa ako wapi? Wakakuja wakapata kumbe huyu mjamaa alikuja akatolewa hapo bana na watu makanjo.
Wanachomea esto
Huyu mjamaa akamuorganizia mpaka akarudishwa kaunti wa place nini nini.
ya kuomba vizuri.
Yani ile ya for him it was fulfilling for him. Chenye huyu mjamaa atadecide kuduna hiyo chances on him. Lakini alifeel fit ile ya huyu mtu hajafanyia mtu yote kitu hapa. Huyu mtu kila time tuko kwa esto azina amekuwa tu ni mtu mpoa, si ukuja tu mmoja tunamwachia. Kuna watu wengine wana feel fiti kuja kudonatea msee ndio ni dhambi yake fulani.
Eh,
Yeah.
Unaona?
ego.
Siku fulani kakule at least kumfanyia hivi.
Hiyo ni ego.
Ni kikufanyia.
Point is, hadi huyu mwenda wazimu alishape shaped his life, his growth, si ndio?
His
So meaning it's not ati wewe ati there's a strong father or a bro. If there's a statement mupenda ni statement fulani ya movie ya huyu mjamaa. There's this black guy akiambia mtoi wake, You think I do everything I do for you because I love you, ama sijui because I'm bro, hey, it's my duty.
Because I'm your friend who says it is my responsibility. It is my responsibility.
Yeah, hii ni bare minimum.
I'm not doing it because I love you.
Mimi si whether nakupenda ama nakuchukia, hii shit nitaifanya.
nitakufanyia.
Kwa hivyo usikuje uone ati ni favor ama kuna Denzel, ama sijui kuna kitu unafaa kufanya, una get?
Denzel Washington.
Siku hizi tuko na hiyo bullshit, na ndo hapo ndo ujue malika weakness kingi si ukuwa nako kako. Unataka kuja kujiona ni kama ulifanyia watoi wako favor by taking them to a good school. Supposed to what? Bro, did you have the capacity to do it or not? If you didn't have the capacity, it's okay. Kuna watoi wenyewe hawakuenda shule, but wamedictate influence ya maisha zetu. Kuna machokora wenye wamedictate maisha zetu. Ringtone Apoko, huyu mjamaa si ni chokosh?
Stevo Simple Boy.
Yeah. Steve Simple Boy pia.
Yeah.
You the chokes.
Ah, tusimwekee naye, tusiwekee mtu lawama. Unajua ni light skin ametaja Steve Simple Boy. Ma light skin uko na shida na mahandsome, ma dark handsome nigga mbaya.
Ah, light skin, light skin.
Mimi watu kuna personal wana have
No.
Hawezi amini.
Unajua ukikuja kurealize
wanashangaa.
So unasikia, so unasikia,
What a handsome man.
tuulize kwanza
unaona tukiongelea about the tools of life, narudi bado kwa the best tool you can have in this life is adaptation.
So long as you survive. The difference is kuna mtu ana survive from scarcity na kuna mtu ana survive from abundance.
Yes.
The end of the day, bora asurvive. So mtu akuja kwambia, "Oh, you are a good father," as opposed to what?
But you have to know.
Hata huyu mwenye ameacha mtoto wake might have ended up being a good father by leaving that child than being in the life of that child. As you have seen many fathers who have been in the life of their children and have caused more harm than good.
Than good.
Yes, true.
Unaget?
Ni ku overbearing. Ile, you know, it is because
No matter how it is, bro.
I think hizo hawa wasee wako so selfish mpaka hawezi angalia choice, hawako involved in that choice.
But you see now, you, as a father, you have to be in your kid's life.
You don't have to.
To a certain age, you have to.
Bro, you don't have to.
No, there's no way you can shape a kid, a son.
Sahii uko na mtoto wako?
Yes, they're in my life. Of course, we check on each other.
Sahi sahi.
No, they're all grown up. They're all big kids. What do you mean they're in my life? Yes, my daughter is in my house. My niece is in my house.
Ndio nasema aje, sahi at this moment we are speaking, are you in their life?
Kwani kila mahali, sokoni, kila skuli.
Kila sokoni.
Mtu wa
Wewe, uko masikio.
Na bado uko behind the scenes of your part.
I want to tell you,
We mtu wa mask.
Fungua akili, come to life, come to life.
Unaona Sultan, imagine you don't have to.
No, it doesn't mean you have you have
Unaweza zaa watoi, si ndio? Peleke ndugu yako mwenye ako capable.
Yani unaweza fanya hiyo ndio your only purpose.
That can be the best thing you can ever do.
Do what?
Giving those children the best you can. Bro, that's the best you can do.
But
Giving them the best you can.
No, you're talking of financial.
The best you can thing you have to no.
No, it's not about. It's not about
The best, bro, Sultan, unaweza pata kuna msee yeye mwenyewe ako na hasira hajadeal nazo. Bro, kila time akirudi si ati hana do. Kila time akirudi kejani amelewa, ni either anapiga watoi, akipiga madhake, akirape madha ya watoi.
Kuna mwenye juzi alikuwa anachuna mtoi anapiga.
Hakuna hizo cases.
ziko.
Ziko.
Mtu kama huyu bado mtakaa mumwambie, "Eh, mjamaa, at least you are present in your children's life." Ukiongea tu ukweli.
But you see, we cannot use that example.
Mtu kaa huyo ngori, lakini watu kaa hao ni wangapi?
Unaona hiyo, unaona shida ya millennial.
Wewe ni
Kwa hivyo in short,
Ngoja, unaona
wewe.
no, in short ni hivi, in short chenye nimesema ni hivi.
shida ya millennial. Ngoja nikwambie shida ya millennial. Ngoja nikwambie shida ya millennial.
Kwa hivyo you don't have to.
Wow, they only use the negative information as a reality.
No. Nilikuwa nakuleta kwa
We cannot use that one example as the whole community. They do that the same.
and that's true.
Yes.
Nilikuwa nakuleta kwa chenye umesema ati you have to be in your son's life. I was giving you, it is not a universal absolute that you have to be in your son's life.
You this as as sisi Generation X, it was actually a mass.
Hiyo tu ndo nimesema.
It was actually
Ndio maana nyinyi mmetutolea watoto fucked up.
no, ndo nyinyi watoto ni product.
Kwani yule mtoto yule mdem mwenye alitolewa na Mosiria yule ni mtoto wa kama si Gen X huyo.
No, no, you guys.
Mlinichekesha sale mulisema huyu jamaa alisema ampatia mtoto wake life hack, lakini sale umetumia life hack ya akakuambia you cannot use that.
Ah.
You cannot show the bad example as a reality. Hiyo ndo shida yenu tu. Mimi no, but you guys never have good examples. Look at the social media. Why social media is in a thrive? We are is thriving because of negative information. What is trending? Negative information. Niambie a very positive information ambayo imetrend. Show me one.
Hizi information zilikuwa zimefichwa.
Tunaweza ngoja, naweza kutolea, nenda tu kwa X.
Listen. Hizi ni information si ati hamkuwa mnajua. True.
Hebu nani producer?
Saizi unapata watu wazee wanakuja wanaimba ngoma zao za kitambo.
Ngoja, nenda kwa X. Ngoja.
Kwa hiyo social media hiyo yenye
Ngoja, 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 nataka tufanye example experiment.
Barabara ya Thika hapo wakubwa wamekula.
Wamekula.
Nataka tufanye experiment.
Barabara basi hapo.
Saizi tu. Nenda kwa X, nenda kwa X.
unapata mpaka Sultan amefungua podcast.
Ngoja, ngoja.
Mtu mzee unashangaa nyinyi sasa hii ni nini hii?
Nenda kwa X, angalia the top 10 trending topics which are trending.
Sultan,
Niambie, nionyeshe moja which is positive. Just now.
mpaka mkaingia
Producer, hebu nionyeshe katika hizo trending 10 trending information kwa X. Nionyeshe if there's even one single one ambayo iko positive.
Are you not on X?
Yes, I am on X.
You spread positivity.
Yes, I do.
Mbona usijiongelelea wewe?
How does it determine that it is positivity or negativity?
To me, according to me, my information is positive because I only go to matters of the heart. I'm talking of the heart.
Lakini tuseme kweli,
Producer,
Yes, motherfucker.
positive news ni boring bwana.
no, positive. 10, 10.
Unajua nini Inzano?
Mm.
Mimi chenye mupingana nayo ni hiyo kitu ya division. Like kama saizi if you haven't realized kuna hiyo division and conquer.
Then you are playing that part of dividing and conquer. Kwa sababu usikiza, ngoja ngoja niseme,
No. No. Eh.
online iko na negative information, si ndio? Unataka kuniambia hakuna watu wenye wana gain positively from online?
Wako.
Mbona tunataka kukaa ati what is positive online?
Sasa amefanya ile kitu ulifanya pia, amechukua the negative example.
Unanipata? Hiyo ndio chenye anataka kutaa tuletee na tusonge nayo.
Ametafuta mahali pa negative example.
Mimi ngoja, mimi nimewapa.
Na ukasema nini pia wewe? Ngoja ngoja. Na ukasema tena pia, ukasema kitu poa yenye pia nilikuja nikaongelea ya hapo kwa balance. Nini is boring. Bro, saa zingine ni kama like mimi I always tell people and I'm never embarrassed about it. If kama kuna kitu mu enjoy about my job, mu hupenda udaku. Bro, mimi naweza kaa na client mpaka nimkumbushe, unakumbuka last time ulisema eh.
Hebu tuendelee.
Bro, na si ati ni juu nataka kuspread hiyo story ama kumjudge. Yani ni ile ya
Usijitetee, wapenda tu.
udaku yangu ni ile tuko hapa, yani unapata tuingie kwa hiyo story.
Nipe moto.
Bro, ni serve hiyo chai tu tunywe venye tunaikunywa.
Kama kuna watu wanapenda udaku, huyu na yule. They always remind me of the things that what I did. Mimi sasa nishasahau.
Bro, wacha nikwambie Sultan, na usiwahi sahau kwa maisha yako yoyote.
Mbona nimemwambia story?
Sasa yenye unakuja kudeal na mimi, una deal na mdaku.
Kwa sababu mimi nitakaa, utasikia Giza ananiambia, unakumbuka ulifunga mtu kwa fan, unakumbuka ulifunga mtu kwa fan,
Yenyewe ukiniletea ujinga, mimi nataka kuwa ujinga.
Mom!
unakumbuka ulifunga mtu kwa fan. Yule kule atakaa akinikumbusha, wewe bibi yako wa pili, bibi yako hata usubuhi
Mom,
Mzee, wewe acha hiyo.
amenikumbusha, anamwambia wachana na bibi yangu wa pili.
Huyu alikuja time fulani najifanya mtu mzuri, tuko kwa space hivi.
Ameokoka.
But uliongea vibaya about George hapa. Uliniambia nini? Nilikuwa sasa mimi nishakwambia napenda udaku.
Huyo.
Unajua?
Hapo hajaniambia mambo yangu.
Na nimekubali usiniletee story.
Wewe hajaniletea.
Usiniletee juu mimi tayari. Alafu wewe unaniletea. Alafu tena nikikusnitch unaniambia mimi ni mdaku.
Hapo nikikusnitch waanza kucomplain.
Kwani wewe? Ama sasa mimi nimekosea
Ah, wewe.
Kama kuna mtu uniokota kila siku asubuhi,
mimi.
Hujakosea. Cheki.
wacha, kama kuna mtu ananiokota kila siku asubuhi ni yule jamaa kule, yule jamaa yule wa kuweka mask kwa mdomo, kwa sababu usimwambie kitu Baiko, usimwambie yani,
Yule Baiko. Kaka Sungura. Ah, trust me.
The secret yani.
Ati umeachwa. Umeachwa.
hata asubuhi ameniuliza uko na watoto wangapi?
Haya.
Naambia nikamwambia niko na Asha na Chiapo. Na nani mwingine?
Alafu kuna mwingine wa kando.
Akaniuliza yule mwingine sasa kuna mimba, wamuhitaji.
Yeah.
Oh, ya kuhusu nini? Si nilikwambia tu kuna mimba.
Ah, niambie bwana.
Sasa yeye nikwambia bado nikamwambia siwezi, anataka kujua jina
Toa story zote.
Toa kila kitu.
pia. Anataka kujua jina. Nikamwambia sivuki mto kama sijafika hapana, kabla sijafika kwa.
Tuambie jina.
Acha nikwambie, mimi hupenda
Asemaje Baiko?
Sikia mbea mwingine.
Hebu mwacheni Baiko asemaje? Baiko asemaje?
Nipe umbea, usipatie nusu nusu alafu
Wambea ni watu hatari.
unataka kuingiza tip utoe.
Yeye ataka lote.
Maliza, maliza.
Zamisha.
Bro, wacha nikwambie kitu. Sikiza, Rafi, nataka uelewe kitu. If you are true, kawe ni msem true, hauta mind kushare vitu. Not with everyone, with certain people. Si ndio? So mi by the time unakuja unashare kitu na mimi, mi in my head najua hii ni confidential. Till nione unadanganya pale kaka.
Ah.
Na mimi nitakuwa hapo uongo.
Unadanganya.
Ulisema ulimkula. Ati mimi unanidanganya?
By the time
Mimi unanidanganya ama ni hawa? Tujue leo nijue sasa, mimi nijue nikikaa na wewe tana kusikiza.
Unadanganya. Wewe ni morality police we.
Hebu angalia Raf. Mimi ni mtu naheshimika kwa, let's say kwa Express. Nasema mimi ni mtu mzuri.
Manini.
Sifai, ngoja, nikikutana na watu Then a nigga comes here anasema mazee tulienda 1824.
Hawajui za ndani.
Kitu ya kwanza huyu jamaa alikuwa na bodyguard mwanamke, bouncer
Ah, sana.
Kaka, una imagine unaingia hivi, mtu wa kwanza una hug ni bodyguard.
mwanamke. Ngoja.
Na sisi tunamgotea.
Sasa
Una mhug.
Ni sawa.
Kaka.
He's a friend. Ni mtu ambao Ngoja.
Ah, jameni. Sometimes your bodyguard needs a hug.
Nikataa. Lakini tunasema
Wewe kwani uko na something against bodyguard?
Ngoja.
Kwani wewe?
Mbona alikataa? Mbona aliruka huyo bodyguard? Si angemkubali tu atia, by the way, unajua nini?
Lakini
Nilikagonga one time. Alafu siku zangu za njaa.
ngoja.
Ah, ulikuwa unamulika gizani. Ulikuwa unamulika gizani.
Mbona alikasirika mimi nikiitaja? Kama alikuwa sawa nayo.
Sikukasirika, nilimwambia hiyo ni
Ni za ndani.
Mpaka akaruka hiyo story.
Hiyo ni mambo yetu sisi wanaume.
Ni za ndani.
Sisi mambo yetu hiyo nje.
Cheki.
Basi ungemhug kwa gari.
Angalia. Angalia
Wewe ukamhug nje. Mimi nilikuwa najua ni kitu public.
Magiti ni moral sheriff.
Ametupatia meza.
Cheki Magiti, angalia.
Amekuja
Wanajua is it wrong kama wanajuana?
Angalia. Magiti. Sisi waambiwa hivi.
It's not, and also it's also not wrong pia mimi nikiitaja.
Sisi waambiwa hivi. Never interrupt your friend when he's lying to sweeten the story.
No. Unajua shida hapo Mungu na uoga gani?
Alikuwa anaipamba, Utaitoka witness ya uongo.
Unajua Mungu na uoga gani? Ah ah. Ah ah, muoga na uoga ya ni nani basi anadanganywa hapa? Eh, ni mimi ama ni yule?
Tusikize tu story uende nayo tu.
Gani na unadanganya?
Story uende nayo.
Kaka, umetoka kuniambia unajua kupika chapo, alafu huku unasema mbele sijui kupika.
Ngoja,
Sasa nitakosa.
Si labda anaogopa kutumika vibaya, bro.
Kaka, nilikuwa nikuje kwako weekend. Sasa ile chapo bado utaipika.
Kwa hivyo hakuna legends, hakuna.
Oya, zile chapati vipi?
Ngoja,
Bana, vipi bana? Tutanunua.
Twende pole pole.
Bro, amekufinyia macho.
Unajua kuna ile honest between men. Kuna ile word tunaita Iko among men.
Ah, ah, hakuna. Unaona kuna kitu inaitwa kugongeana na haijaanza juzi.
Kwa hivyo mko willing muambiane vitu Listen, muambiane
Wanawake ndio wanafanya hivyo. Ngoja.
Wapi?
vitu.
Wanawake Eh?
Kugongeana. Kugongeana ni wanawake peke yake.
Ati waambiane vitu alafu
Si kugongeana, yani kufichana siri.
Mwambiane vitu.
Kufichana siri, eh?
Si mnasema Yani
Kuna feedback hapa.
Wacha nitakupa story moja. Maliza, nitakupatia story moja.
mnaambia vitu, lakini hizo vitu zikicome to true, mna amtaki, mnasema sio nyinyi, it is not you.
Nitakupa story moja na hiyo story ilikuwa
Kama gani?
Experiment.
Nini?
Kama what example, like tunaambiana vitu alafu
Like si unasikia wenyewe wewe unasema venye uliitaja Sultan alikaa ni kama amejam. Unaona? Yeye anakwambia mambo ya wanaume, mambo ya wanaume.
Nashangaa ni kitu umefanya open.
Eh.
Lakini sasa hiyo ilikuwa mambo yetu mimi na wewe
Ah, wewe wewe ilikuwa open kwa macho yako but ilikuwa ndani.
Kaka, sina siri.
Ndio.
Unanipa? Sitaki.
Sasa ngoja, ngoja, ngoja.
Alafu anakuja na kuambia siri ni watu wawili. Na sasa amefanya kitu ya ufala ni ufala yenye akijulikana kule, yani kaka ulikuwa unajua hinzano na kula na haga.
Ah,
Sasa nitakupa story moja.
Kama ulikuwa unajua hizo
Ngoja, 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 ngoja nikupatie story moja. Kwa style mtaani, ngoja, unajua maskani kule kwa Pakistani, kwa kuna bao mahali kwa toka. Kwa kuna wasichana wawili kwa warembo sana. Msichana mmoja kwa kutoka Tanzania, mmoja kwa ni Mtaita. Wewe Mtaita kwa mrembo sana. Sawa. Jamaa ashapita naye sababu yuko konde moja, uje mkaa mtaani leo Kesho tembo.
Lazima ungeonja chumvi.
Sawa, unaenda. Lakini kila mmoja akishaenda nayo demu au hasemagi story. Kila mmoja akuja anamezea. Sasa best yangu mmoja aitwa Fami. Siku hiyo akamchukua akampeleka out. Kuna kudozi ni kwangu. Toka Kisauni akaja akaingia wakamalizana. Siku ya pili akanifuata asubuhi akaniambia, kuma mama na zenu nyo. Wale mtaani bwana, yule demu bwana. Alifanya vitu jana usiku.
Haiko sehemu hiyo, lakini niko hicho.
Ngoja leo wanaume watanipata leo. Jamaa akaja mpaka maskani. Nilishatoka kucheza mpira, jamaa amekaa maskani.
Fresh off the bench.
Aliingia akawaambia, kuma nina zenu nyote nyinyi mashoga hapa. Akaambia nini kufanyika? Yule demu bwana jana usiku bwana, nishamaliza vitu nishapiga, ananiambia mazee, ushamaliza eh? Ananiambia sasa geuka, ni time yangu. Eh? Mademu alikuwa kana kinembe size ya kidole.
Ah, sasa kinaitwa kinembe. Kinaitwa kinembe hizo ni kwa mboro hiyo. Inaitwa kinembe.
Demu alimwambia nisipogeuka atapiga kelele, alikuwa anataka kufanya nini kumrefu na ni alfajiri. Sema niligeuka sasa nifanye
Kaka, lakini pia wewe ulikuwa kwa hiyo.
Akamhemea.
Afrika ni waongo. Ati mimi Best yako ndiye hii story uliona. Si alikuja kwa keja yako usiku ukiwa labda ulilala chini akalala kwa kitanda.
Hapana. Alipelekwa out.
Ehe.
Watoka out. Akaja akafanya vitu zake. Si maelewano tu. Akafanya vitu zake akamaliza. Sema jamaa, kapiga changu kimoja nikamaliza, nikapiga cha pili cha alfajiri nikamaliza. Kabisa umemaliza, umeridhika eh. Kaambia sasa time yangu, time yako ambia.
Ah, alfajiri ulikuwa wapi?
Natiliwa story sasa.
Mwenzako akikuwa kende.
Sasa yeye alichukua akachukua room yangu, alichukua room yangu.
Ngoja. Wago.
Yeye akaa kwao. Kwa tayari nishahamia Kisauni.
Si Ngoja, rumu ni yako.
Wewe tunakujua bro.
Room ni yangu.
Watu wanakwenda out.
Walikwenda Tembo, mimi nikaenda Tiffany's.
Haya, asubuhi
Mimi baada ya Tiffany's akaniambia atarukia kwake, mimi nikaenda kwa demu wangu, nikaenda kwake kwa demu wangu.
hapo umesave, hapo umekwepa, lakini wacha
Unaelewa? Ushaelewa? Na mimi si ya yeye aliniomba funguo akaniambia.
Pale. Michael, wewe ulikulwa.
Dem enters the conversation.
Sultan, mimi nauliza mke na hizi clubs, kwani ulikuwa umezoea kufanya?
Nini?
Eh, Sultan alikuwa anasema baadhi aliishi maisha.
Umezoea na hizi maclubs?
Aliishi.
Mimi niliishi maisha, sikuwa ati nimejaribu.
Umeenjoy.
Mimi nimekula maisha yangu vizuri sana.
Ah, acha kuongea ni past tense na bado uko hapo.
Ah, hapana, sasa
Bado uko unakula uko.
Sultan.
hizi nafanya ile rekindling, ile yani kujikumbusha ile. Unajua hata mwalimu, ngoja mwalimu hata
Ndio hizo story wakumbuka.
Sasa shida ni kuwa ingekuwa yeye Fami pia yeye angekuja angemezea, mimi pia ingepatikana katika huo mswada.
Mtaitwa kinembe. Kaange snitch.
Kama ange snitch. Sasa wote ndo akaanza kuhadithia vile walifanywa. Mwingine anasema niligeuzwa, mwingine anasema na wote wasema walimwagiwa.
Kwa hiyo unajua sana.
Ah, hiyo ni personal.
Wewe unajua sana.
Hiyo specific sana hiyo.
Wale wengine, wale watu walisemaje na walikuwa wamenyamaza?
Wote ngoja, wote wote wote. Sasa si bado ukweli ushatoka. Na demu baada si ukweli ushatoka.
Ah, good.
Ngoja, si ukweli ushatoka.
Michael, Michael, P Diddy.
Nini?
P Diddy.
Nasema it was
Asi, basi wote walimwagiwa ndani. Unajua
Si wote walikuja wakakubali. Sasa ile chuni sasa zinaanza.
Sasa Sultan amesema kwa hii crew yote wewe tu ndo huku.
Sasa wewe no, kuna watu kadhaa, lakini kuna watu kama sita hivyo walipitia.
na wote walimwagiwa ndani walisema.
Ah, wewe lazima
Sultan.
Umesikia yule lazima.
aliwaambia nyote nyinyi mashoga yule.
Umesikia yule lazima. Eh.
Wewe uone wanaume wenye walikuwa wamezuia kusema kuwa walidinywa.
Ehe.
Ati sasa mmoja akiconfess, sasa watu wanasema by the way, hata mimi
Sasa obvious sasa. Wewe sasa usiku ushatoka. Sasa unajua wewe, oh no.
hamna, wasikia mwenzako wanapo wanyamazia.
Kwa sababu wewe ushajua tumempeleka out. Wewe tunajua ushamdinya.
Sultan,
Wewe tunajua ushampeleka out kwa sababu
Sultan, mi nashangaa nani amekutrigger ukatoa confession yako.
Sema.
Na ametoka kuniambia na cheki cheki kaka. Mimi ni mdamu.
Ni mda.
Tena hii story ya mimi ni
Eh. Na usikie amesema ni Mtaita.
Ni mdaku. Yaani mtaita. Sasa sikia shida
Taita alimpa mechi alimpa
kinembe kikubwa na akamwaga. Lazima afanye hivyo huyo.
akakuwekea
hadi ameonyesha size.
ile hadithi ya vile imehadithiwa.
Ngoja, hadithi za Uswahilini. Ogopa. Zina a lot of third party language. Yule jamaa
It's not me. Na insist mara ya pili because it's plus 80, it was not me. Mimi niliambiwa.
uliambiwa tu walikoshushiliwa
Niliambiwa.
Ukaonyeshwa mpaka size ya kinembe.
kinembe, ukasema na wewe ndio ulipeana nyumba ulikokolea vyako.
Za kinembe. Mimi
Buda, mimi the first time nishaiona Sultan ilikuwa picha akiona ball sijui wapi Coast. Kwa kichwa yangu nilikuwa like, bro, who the fuck is this European fuckboy? Amejipiga picha, macho zimepigwa na jua. Nikasema manzi msee anakunywa mademu. Bra, wacha nikute ni Sultan. Nilikuwa like, what the fuck?
Unasema Sultan akunywi mademu.
Ah, hapana, mimi sikunywagi.
Moto fire.
Mimi niliona Sultan na boobs nikastuka.
Kwanza siku hizi unajua anaita mademu wake clients.
Ah, amesema hana siri, amesema hana eh.
Wewe kwanza umesikia Sultan kwanza amesema nini?
Kila asubuhi nani ndio mkera?
Baiko.
Kila asubuhi.
But
Baiko ndio mkera.
Wapatie tu time tu. Pole pole tu wanasema tu.
Watasema tu.
Kuna kitu nimesikia.
Alimuona matiti.
Kama umesikia juu unapenda udaku. Umesikia Baiko aliona boobs za
Uliona matiti za Sultani. Anasema siku alimuona.
Ati, alafu ulisikia?
On top of hapo Umesikia venye amedescribe macho zake.
Ati when I saw him, I thought he was one of those
When and I saw the way his eyes,
You saying Baiko has a crush on me?
European.
Are you saying
vile macho zake zenye zimegongwa na sun rays.
Baiko has a crush on me?
Wewe Baiko.
He has a crush on me.
It's crushing on
Wewe.
Yeah.
Ushaona
Mimi na mabibi wawili, Baiko, na mabibi wawili.
jua kana nini? Sunlight. Kama ile romantic novel.
Wewe
Kwa hiyo ndio vibe yenye Sultan
wewe unaona vile
Nyinyi bado mafuta tu yani.
alikwenda.
Kwa sababu mshakubali
Inakaa nisoma Mills and Boons.
huyu.
Mills and Boons. Unasoma Mills and Boons?
Alafu unajua sasa leo tena Baiko amekuona hivi bana, kuna venye zako zinamfurahisha.
Amekuona habari. Ashakumark. Ashakumark. Baiko amesema, "I thought it was a European fuckboy."
Tractor boy.
Baiko umetuma barua kubwa sana.
Shida ni unakuja aje?
We.
Wapi?
Then wewe unakuja. I'm not going to get fucked in this situation.
You are the fucker. Top. Top. He's not the bottom.
Nakwambia kwenda udaku udaku. I mean,
Nimekwambia watu wanaisikia wawili wanapigana sasa.
Ngoja, ngoja. Hiso.
Eh,
Haya, udaku cheke tuna Sultani alikuwa na mtaita kwa
akona kinembe kinatoshana na kidole.
Story. Hiyo story msitwist. It's exactly how it is.
Ngoja, Sisi wajua kukumbuka ni individual.
The guy was fine.
Nakumbuka part ile nakumbuka ulikuwa unasema hiyo story.
Kila mtu lazima akumbuke yake.
Mimi nakumbuka Sultani ashai kujasema kwamba walikuwa wanacheza bao, wenzake ni Mtaita na Mtanzania, kirende hivi anarudi amenyamaza, mwingine akienda. Sasa siku moja yeye akasema wacha nijue irada ni gani.
Akascape.
Akaenda na Mtaita, akaenda na Mtaita, lakini akasikia aibu, akaona asemenaje sasa kazini yangu nikampa nika
Kwanza hiyo kitu ilimuudhi sana, ilimuudhi. Alitoka huko yani venye alienda kama amewakasirikia.
sana.
Yaani nyinyi mambwa
Nyinyi yaani mnachomwa na mnakojolewa naye.
na hamsemi.
Alafu wale wengine wako like walai, hata sisi, hata sisi bro.
Me,
Wewe Sultani, hapo hiyo story lazima utatuelezea tena. We hao
Jamaa walibikiriwa wote.
at the end.
Watu wabaya man. Mimi nakuombeanga saa ingine tu.
Si kwa watu wabaya ni
Mimi sijaona mahali ati wanaume wana group confession. Lazima kuna wenye wana confess na kuna wenye wanasikia confession.
lakini sasa sote tunajua umeshamchota.
Mwisho.
Tunajua ushaenda naye out. Lakini unajua wanaume so unajua wanaume wakishatoka out wakibeba demu akawa demu chuma, demu yuwatoa, demu ana mashini, demu ana mashini.
Ah, Sultan ulikulwa naye. Ulikulwa bro, ulikulwa. Ulifirwa.
Lakini kila mmoja azungumzie, kila mmoja akija tu.
Lakini ile siku tu alipoona mmoja ameconfess,
Wakasema watu
roho zikainuka.
Wanaambia Bakari, Ralph bale, situambie na yeye, tunajua si tukuone. Unajua Mombasa hakuna siri. Kama kwa kuna demu club na tembo, na
Nilidhani
Ah, lakini
wakati huo tembo ilikuwa inadunda.
sasa hapo unasema wanaume wa Mombasa hawana siri.
ukishushiwa.
No, wanaume wote wana tukipitia.
Wanaume wote hawana siri.
Wanaume
Si mmoja ni kama yeye.
Lakini hawa wanaume unakuwa umewapanga vipi wewe?
Lakini sio mmoja yeye huna siri yeye. Napenda kuambia kitu anaweza kuchukua.
Kwa hivyo mimi si mwanamume.
Hapana, no, wewe si mwanamume. Lakini unapenda udaku. Lakini utarelease udaku.
Eh, mimi napenda udaku.
Tutazungumza kitu tutaenda kukitoa nje.
Ah, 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 Sultan, hakuna wakati nimeiongelea mtu kaa yuko.
Wajua between the two. Ni sawa, lakini
Mimi udaku wangu nitautoa kwa mwenye huu udaku. Lakini kaka uliniambia. Mimi kwanza tukishikwa.
Huyu ndo amenipatia habari.
Huyu kwanza tukwambia, aliwaambia mali anazitoa.
Huyu.
Eh.
Wewe ni ule mtu wa wewe, si ndio umetuuzia hii heroin wewe. Wewe ndio umesema iko na
Alafu ati aanze wewe, haki ya Mungu, yaani unataka kuniruka wewe, haki ya Mungu.
walai ofisa cheki message ndio hii.
M-Pesa yangu hata ndio hii. Mimi siwezi bro. Unajua for the longest time nilikuwa nashangaga ati unajua nile kukuwa strong, yani kukua hardcore, ile kutoto, yani kutosema mwenzako.
Hardcore.
Mpaka nika realize by the way mi si hardcore. Mi
Hutaki kwenda Tombo Haga jela.
sina hizo bullshit.
Una.
Unajua siku grow up ghetto ati nafaa kuwa hardcore. Yangu ni ukifanya ufala kaka.
Nakupeana.
Umefanya hivyo ufala.
No, lakini kuna ile leniency about men along with men.
Sote tumeiba mimi.
Leniency.
Then don't, yeah. Na check Sultan, think of it this way.
Leniency, no. Iko tumetia deal pamoja.
Think of it this way. Eh? Fanye deal fiti. Sote tu holdiane on our word.
Yes.
Kitu yenye inatujenga. Si ndio? Hiyo ni poa ama si poa?
Ni poa kabisa.
Wewe kuna bibi ama tuseme wewe huu ni beshte yako. Unamfuck.
Ah, nyinyi wawili mnafakiana.
Si ati anakufuck wewe, yani haga pia.
Oh, okay.
Naona pia umembao nini? Yaani uko stimulated tayari.
Hamna, hamna, hamna.
Naona Baiko anataka
Wagutie,
Kaka,
kuingiza kwa chama.
wagutie,
Naona Baiko anawaregesha kwa chama.
Mwacha
hamna.
nimesema tu yani,
Naona Baiko.
Mko recruitment, wacheni, wacheni.
nimesema hivi, huyu jamaa akufuck up.
Akume, okay.
Unapata? Huyu jamaa akufuck up. Nyinyi wote nawajua, eh? Mimi ndio nimeona akikufuck up. Ati nikuje nianze kusema, by the way unajua story zenu mimi siingilie. Mpaka ukiniuliza. Usiponiuliza, pole. Usiponiuliza, ya Mungu tunaweza na wewe tunaiva, unaniambia venye umetokwa.
Ukiniuliza
Na sitasema kitu. Kwa uniulize by the way, unaweza jua.
unaweza
Nikwambie.
I thought you'd never ask.
I thought you'd never ask.
Sasa wewe ngoja ngoja.
Hebu kwanza naweza kuambia niko on my cover
Ngoja.
Sasa sikia, sisi
kaka. Unajua yote nilikuwa nikupigie. Lakini penye alinishow akanipatia 5K nikaona unajua nini?
Basi wewe si mpenzi mzuri kwa sababu sasa mimi na tutakuwa
Hadi ulilipwa.
Usidanganye na mimi. Mimi si mwizi mzuri.
tutakuja kupigana.
Mimi sijui kufanya makosa, mimi si mtu wa kufanya makosa mzuri.
Eh?
Mimi baadhi vitu zozote za kwenda jela, mimi si mzuri.
Msiniletee mimi
Mimi si mzuri. Mimi ni mzuri huku kwengine.
Lakini haja
Ukidanganya bibi yako kaka, na asiponiuliza, we are good.
najamwambia mwenyewe
akikuuliza.
akikuuliza.
Akikuuliza
What did Sultan did? Me, I thought he told you we had an orgy.
Alileta msichana hapa kwa podcast akamparaga alikuwa
How didn't you know? Alileta client hapa.
client.
Eh. Kwani hakuwa ameleta client?
Alileta client.
Alileta client. Sultan alikuwa anaitwa nani huyo client?
Fatuma.
It was Fatuma hakusema Fatuma.
Fatuma.
Haku. Acha niulize producer wetu na kama. Mimi bro, mimi naweza mwaga, naweza kaka, wacha nikwambie, mimi naweza snitch mimi hadi udhani na kati ya bibi yako.
We producer, ile siku Sultan alikuja na dem. Hai, wewe unaweza snitch mbaya.
Client alikuwa anaitwa Butterfly.
Bas.
Yeah.
Niko huyo client kaka, sisi ni wadaku, wanaume wanapenda tu kujifanya. Wanaume wanajua wanaekea na receipt hivi. Unaona kuna kitu fulani si upenda kusema ati never ever be vulnerable a woman. Bro, never ever be vulnerable to a man.
To men, walai.
No, not one.
Bro,
No, no.
Bro, never.
never ever be vulnerable to a man.
No, but I've been with.
Sisi wanaume unajua venye si ukuwa kaka, whether you like it or not. Have you ever wondered kama sisi wanaume tuko pamoja hatusongi hadi dem akuwe part of that equation?
That's true.
Have you ever wondered?
No,
Ni kwa sababu sisi wanaume bro tuko in competition. Hiyo tu ni it's our primal nature. Unanielewa?
Kadawa.
So mimi nikiona wewe ni best yangu lakini na store zile weakness zako unanipa.
But you should know.
Na tunangoja mimi ndo nilikuweka wewe na familia yako na saa hizi ndio. Kwani sisi tunafanya hizo?
One. Si ni nyinyi. You
Kaka, let's face fucking reality.
guys,
Sisi huwekaga ukweli kuliko mademu.
them. It is them that we believe.
Eh?
Umempa ammunition huyu. It is ni gender.
Sisi huweka. Kaka, by the time unajua kwa nini by the sasa sisi hatupendagi ama tutawekaga lawama kwa mademu?
What you've said.
Is because ya madem inakuja na emotional intensity. Msichana hata kwambia ukweli kuku, unajua yani ile kuku call back.
Na
Msichana atakwambia ukweli kuku destroy.
Na yeye ni msichana. Mimi siwezi kuwa juu mimi ni msichana.
Unaona unaona sasa mahali umeenda. Wewe si ndio umejileta kwa conversation ya mwanaume. Tukikuleta huku social kwa msichana. Tulia hapa tukupange.
I'm telling you, I'm telling you.
Mimi nina friend ambaye amehold grudge for the last 30, almost 37 years.
Boy.
Boy.
Ah, ndio huyo mwenye ulienda mkamkulia na hukumwambia.
Kuna matako na kukimbia.
Kumwambia
Huku
Ni ukweli ama nini? Sikia, tulikwenda kwa room pamoja tu. Tumeteka demu.
Eh, eh.
Hmm?
Zina
Walienda jamaa kwa room pamoja, ngoja.
No, tulikuwa kwa nyumba.
Kwa room.
kwa room.
Tumetoka tumeenda Malindi.
Eh.
Tumechukua zamani pia BNB zilikuwa two bedrooms.
Ah, sasa hii umeongeza room kwa sababu Sawa.
No, kwa sababu ni two bedrooms.
Sasa ilikuwaje two bedrooms nayo kaka?
Ushaelewa?
Tulisema room.
Wamechukua room.
Kwa room.
Tulikuwa room, room.
Tumechukua room pamoja.
Unajua nyumba za Malindi vile ziko, kuna sitting room, kuna room, kuna balcony.
Ah, ah, ah.
We, ni sawa,
Sawa.
So ngoja kumalizia story.
tuendelee, tuendelee.
Haya.
Kwa nini
Nyumba hiyo.
Haya, haya, haya.
nikwambie kwa nini?
Malindi zinaitwa nyumba.
Ah, sawa.
Ushaelewa?
Wamechukua rooms.
Eh?
Nalo, nalo, nalo.
Ah, ehe.
Sorry. Enda nalo.
Jamaa alikuwa anapenda kupiga mabomu sana.
Eh, eh.
Akaja na demu wake. Kija wakakaa. Yaani ni msichana tu amekuwa
Kwa rooms mbili wakakuja na kwa
Ah, ah.
mimi
Ah, kuna sitting room sasa.
rooms mbili ama moja?
kuna sitting room,
Oh.
Tume
tumekuja, wakakuja na jamaa ingine kwa tumekuja tupia nao tukakaa tukapiga story. Huyu ndiye alikuwa amekutana naye club previous.
Sultan, Sultan, mabomu.
Alikuwa amefold kabisa mabomu bangi.
Mangwelo.
Nikawawacha hapo wakapiga story zao, wakaja wale tumekuja nao wao wakatoka wakaenda zao. Yeye nikamwacha na msichana, mimi nikamwambia mimi naweza kulala nimechoka. Sababu previous night ilikuwa nimepiga pale sana. Kila zangu nikalala, nikamwacha wao wakipiga mabomu zao wakinywa drinks zao. Mimi nikaingia nikalala. Usiku yeye room yake kuna choo ndani, yangu haina choo. Si mimi nitatoka naenda chooni. Nikitoka chooni namkuta demu amekaa sitting room. Karibu saa 9 za usiku. Ni nini mbona umekaa hapa? Oh, yeye alivuta bangi zake akaniacha akanifungia kwa room, akajifungia kwa room akalala. Utakaje nje na kuna upepo hapa? Na sitting room hakuna air condition, kwangu kuna air condition.
Eh, man. Kuna aircon kwangu
Kwa room
Kuja kwangu.
man. Bye.
Kuja kwangu.
Utakaje?
Ndugu, unasaidia ndugu yako.
Dadangu. Ah,
Ati,
Nikaingia chooni nikamaliza haja yangu, nikamwambia utakaa hapa ama choo kuna kitanda comfortable kule.
huni Kwamba si njoo. Eh.
Kitanda ni kimoja, tutashare kitanda kule.
Eh, mi nitalala nikiangalia huku ulale eh.
Mimi ni mwanamume, damu yakimbia, sijakataa.
Eh.
I did my due diligence. Usubuhi ananigongea tuje kunywa chai. Msichana yuwatoka amejifunga taulo anaenda zake chooni. Mama yangu.
Sultan, niko sure ukikula msichana unalambanga vidole.
Ama unasema asante.
Ah, ona light skin.
Wanajua tabia zao hawa.
Ushajua.
Unasema tabia zao ni kawa ile
Hawa sio wana tabia exotic.
Unasikia mpaka Sultan. Sultan anasema tabia zao ni kama yuko huko.
Ukimaliza kula dem.
Lakini was it my fault?
Hata.
Haikuwa fault yangu.
Ah, ilikuwa fault ya best yako alilala.
Alilala akamwacha msichana watu vulnerable.
Imagine.
Mimi I was a good
Samaritan.
Vyovyote ningemwambia hata
Eh.
ningelala naye.
Hata kwa ungelala kwa sito.
Ningelala naye. Nisingelala naye. Vyovyote hakuna vile ningejitetea, ningemwambia sikupita naye.
Ni kama is predator.
Vyovyote.
So afadhali ulipita naye.
Mpaka kesho nikumbushe hiyo story.
Alafu ulikuwa unasema ati men are.
Alafu eh.
Na bado ujue alikuja akamuoa huyo msichana.
Ah. Ah.
How did that make you feel, Sultan?
Si mimi bado wako pamoja.
Hao wakuta pamoja. Kuona.
No, no, ni kitu kimoja, kuna ile guilt, kuna ile
Eh. Acha nikwambie.
Kutana moja.
guilt,
Sultan ana suggestive language. Ni kama bike.
kuna ile, ngoja, kuna ile guilt bado unasikia, unakumbuka, unajua you messed up somewhere.
Naona nyinyi marafiki. Ah, si guilt hata wakumbuka tako likivibrate wakumbuka.
No, ni guilt kwa sababu ngoja, ngoja, ni guilt kwa sababu even after 35 years bado 35.
Bado amekuchamia.
No, yani ule friend, it was never the same.
Sultan, sema ukweli tu. Sultan, Sultan, sema ukweli.
Yeah. This was a very close friend of mine.
Usema tu ukweli.
Yeah.
Unakasirika juu hata wakioana bado hakupei commission.
No, lakini mimi it was just a one time thing.
Si ulimtafutia Ukuru?
Sikumtafutia koro.
Unajua nini?
Unaona sasa, unaona.
Ngoja nikupe baiko, mimi na suspect hivi. Huyo demu ndo ulimkatililia.
Mimi ndio nilimkatilia, sikatai.
Ukamkatililia best yako, ukampa.
Nikampatia, nikampatia.
Ikafika ukaona ai, siwezi acha huyu jamaa kule.
Hapa alikula, jamaa nilimwacha sitting room.
Risa.
Alitafika kena zake akalala na akajifungia.
Ukaona
Sasa mimi nikitoka nikamuona.
ukamrudia na lugha, bwana hajafanya, hebu njoo ndani. Hii, Afrika.
Hapana, lakini kama ni wewe, ngoja, kama ni wewe ungefanya nini?
Wanaume mandugu.
Niambie, kama ni wewe ungefanya nini?
Mimi ningeondokea.
Yesu angefanya nini? Ningefanya chenye Yesu angefanya.
Karibisha kitanda.
Mm.
Na
Huko.
Kiti ni kidogo. Na viti vile vya mbao vya lamu vile alikuwa
Mbao.
mazee anaweza umia mgongo bwana, ukaenda ukamuumiza mwenyewe mgongo badala kuachia kiti.
vidogo, ataumia mgongo, hakuna mahali pa kukalia pale. Nakuuliza kama ni wewe ungefanya nini?
Mimi Mkristo bwana, mimi nikimwambia amani ya Bwana iwe
Niongeza methali zangu.
Ah, bro, cheki, hakuna kitu mbaya kama best yako amepiga mechi hiyo kitu, alafu wewe ukaenda ukaifuga baadaye. Sasa kila time ukipita na best yako, wewe history yako iko stuck in one place, yeye history yake iko stuck in one place.
Hapana, history na.
Yeye
Lakini wacha nikwambie, kama ulikuwa ushajipa kwa beshte yangu, eh? Ulishamchagua.
Hapana.
I am not going to be a fallback, my friend. Hata kama nimembao aje.
That is a one time thing.
Wacha tu nijikamate, bro.
Ngoja, it's a one time thing.
Utanipata natoka nje ya room hivi nakuuliza kama safi yetu iko hapo nje juu kule ndani nataka kwenda kucheza na hand game.
Wewe ngoja, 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 ngoja. Hii kuna hii say wanawake wanatumia. Ngoja, kuna hii say wanawake wanatumia. It didn't mean anything.
That's bullshit. A bullshit.
Don't you guys use that language?
This is bullshit.
Mkishikwa. Ngoja, wewe unamuuliza. It didn't mean anything.
That's bullshit.
Don't you guys use it?
Huyo hajacheat maishani.
Sijaishi
Hajaishikwa.
Hujaishika.
Leo umeshikwa.
Leo
Leo umeshikwa. Umejisnitch mwenyewe.
They like using that language. It didn't mean anything.
Ah, wewe kumfanyia poa best yako.
No, lakini tu support.
Wewe ulimwonjea chumvi.
In the other perspective ni time that was needed to happen, kwa sababu hata ukitaka ku isema in what angles ama in how ama hata maybe uandike kitabu ama ufanyaje, ilikuwa i happen na maybe ukukuwa in control of it kabisa, unaona? Na even after all those years anasema bado amekuliwa ngori, unaona? So umse yeye aliamua, hiyo kitu moja ya one time yenye alipata.
Hiyo ndio ilifanya kwa wana.
Unaona?
By the way, unajua nini?
Sio,
Kuna watu wenyewe yule msichana alipomtendea kitu kama hiyo yenye iliminjure ego, it became his mission now to conquer that lady. Yani sasa
But tuna avoid kitu moja hapa. Huyu jamaa ni mbaya. Lazima ni sawa hizo vitu zinaweza kuwa zimehappen.
Yaani unatokea at the right time.
Ndio.
Ule
Yaani akapata mwanamke analia kwa sitting room.
hey, hey.
Hakuenda kubishia rafiki yake, kaka, vipi mtu wako bana?
Ah, vipi mtu oya, amka bwana, njoo muingize kwenye room.
Bana vipi bana? Hatuko hivi sisi bana.
Ah, yeye ako like, ah, damsel in distress.
Chukua demu wako. Cheki kaka. Hata cheki, tusiongee kwa nguvu, tusimwamshe beshte yangu bana.
20 hiki kitu kitakuumiza bwana.
Wewe mpaka rafiki yako anakujali asubuhi, cheki breakfast itaisha kaka, itaisha.
Anakuletea breakfast, kumbe wewe ndo alisha na breakfast sausage.
Pengine hata anafurahi anakuita leo kwambia, kumbe kale kakuro kalienda jana bana. Unajua likaacha kaende.
Haya,
Kanakuja anapata ndugu. Ndio umepatia paka taweli yake.
amebomoa. Na mimi niko sure si tawi laliona alikuta huyu jamaa mfereji nje, dem amebleki hiyo site ndo ilimbo jamaa amebleki ndani, amebleki ndani ya sauce
Isumbui bwana. Hapana.
bado mpini uko ndani ya grao.
Mbona huwezi consider kuwa labda mimi nilimwachia kitanda mimi nikalala chini?
Wewe
Mbona huwezi consider kitu kama hicho?
umetuambia ulicheza kama wewe.
Ngoja, kwa nini huwezi consider kuwa
Ah,
Ulisema tayari hii story,
labda tulishia kitanda?
sikia
ulipiga hii story.
Ngoja, wewe umekuwa kama yeye.
sikia, mimi
Kaka wewe ni mbea.
Ulikuja
Wewe ni mbea wewe.
ngoja nikupe hii story. Room ilikuwa moja. Haya, mwenzake akableki, akaamka akapiga mkuta, Akapiga mkutano.
Mm.
Sasa baadaye yule mwenzake ndo akiendelea na mahusiano na dem alishika chufini. Wajua yule mwenzako alinipiga vitu ile siku.
Unataka kutoa
Ndio kasirikiwa.
Hata Sultan hataki kusema huyo mliga alidishi huyo dem akamwacha.
Sinajua alipiga mikojo akablack.
Sultan akasikia njaa akasema, "Ah, huo unamwacha wewe."
Msoga huu.
Nakumbuka tukiwa Kambugu tulikuwa na roommate fulani. Usiku muda tuko mwandano nasikia tu manze, ji, nasi tu.
Kushtua. It's okay.
kidogo
Kila kitu Sultan sasa.
Wapwani wana hizo sana.
kichwa kichwa kichwa.
Oya, oya bro. Mzee, mzee bro.
Kidogo na
Angalia, angalia. Ukishapiga mkutano, wewe ondoka, afu mimi niingie, mimi nitapiga dogi hata hatahitaji ndo hawa. Hatahitaji ndo hawa.
kila Sultan. Sasa kaka, cheki wewe nikiai kusikiaga unaongeaga sijui wanaume, muskia tu yani nikwambia tu wewe ni mama. No wonder unapenda kuongelea wanaume hiyo design by the way.
Mungu design gani?
Unakuwaga dick rider mbaya.
No, si dick rider, it's life history.
Unapendaga balls.
You know, kuna vitu ambavyo umepitia in life, they happen to you. Huwezi revert history.
What would you say is your difference with Mosiria?
History, whatever happened. Mi sijui, mimi sijakuja nje kutetea wanawake. Mi nakuja kusema my life history.
Unatetea wanaume
Mi sitetei pia wanaume. I just speak reality.
bro.
Nikijiita Doctor Matters of the Heart, tunazungumza tu reality about life.
So when you say men ndio.
Life. Men are not the problem, women are not the problem. They have to unite, they have to congregate. Hiyo haina shida. Things will happen. Shit will happen.
So should I hold you to what you've said right now? Next time nikisikia ukisema men are this, nikwambie kumana zako si ulisema
Yeah, hold. Eh. Men are loyal. They are loyal.
Guys, it's a wrap.
yeah, yo yo. Cheki hata hizo dakika 10 ni mingi bro, cheki.
Anakafunga sahihi kwa hayo marefu.
Sana.
Eh?
Wagwan people, they call me Mr.
Eh,
Famous.
men are loyal.
Men are loyal.
Alafu bado ati African men are naturally polygamous, but anyway, transmediant.
And obedient.
I very obedient.
Eh,
They follow the laws.
I don't.
the embrace the darkness.
Mr. Obedience.
At least leo tumeweza kuingia kwa rabbit hole na watu wameikubali. Rafi Masa amekubali akaingia kidogo na juu imemuuma mpaka akatoka akasema unajua nini, fuck this shit.
Nimeenda kupiga na hewa. Ngoja kidogo.
But anyway, story ya rabbit hole, the reason watu wengi huiogopa ni juu they don't have internal groundness. Watu wamefuata systems mingi mpaka ukimuingiza rabbit hole anaanza kuogopa hiyo haifai.
Correct.
Unajua? Badala tu ukae wewe mwenyewe ujiambie useme kai kitu ni mbaya. Ni mbaya according to you yenyewe hivi ni mbaya. Toa utu hapa. That is the rabbit hole, my people manze. Next tupatane hiyo nyingine and we'll keep on challenging the system. Mimi saizi niko mahali na challenge wanaume sana, not because I prefer women or men.
Feminist huyo.
I don't think it's the feminist part.
Bado pink sweater sasa.
No, yangu si feminist, yangu ni nimeconquer madem tayari. Unapata saizi ni conquer wanaume sasa.
Ah.
Ah,
Are you sure hawajakuconquer?
Kutuoa sasa.
Are you sure hawajakuconquer?
Wataka kutuoa sasa.
Because sasa
Sultan, mimi ukikaa kando yangu saizi ndo utakuja upate ulegelegee.
Ushafika pete.
Unaanza kuviavia hapa kando yangu kwa sababu nakuletea masculinity hujaonja.
masculine una complain.
Eh?
Wewe, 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 guys.
Huja complain.
Na si ati kucomplain.
Huja complain. Wewe una complain.
But anyway, wacha nikwambie kitu moja. Hata nilikuwa nimesema pale hivyo, unajua like as in kuimpregnate shetani saizi ni kitu inaweza happen. So me I was asking venye unaweza impregnate God, unajua? And to me that one was a metaphorically like saizi saizi ni mwanamume mgani siwezi challenge.
But the God is not not a woman.
That was my approach. Saizi ni mwanamume mgani siwezi challenge. I'm not saying I'm better than anyone, I'm just saying I'm at a point I can challenge anyone. Ama hujanipata, kaka?
Nimekupata.
Ndio.
Nimekupata.
So si ati nina chuki na wanaume.
Ready.
Niko tu kama unaweza jitetea, si ujitetee, kaka.
Nimekupata.
Yeah?
Shida ni moja.
Aya.
Sasa unajua friends saa ingine hawajui ni friends. Ukisema challenge wanaanza kuona hiyo challenge imeanza saa hiyo saa hiyo.
Ah,
Saa hiyo saa hiyo.
na imeanza saa hii.
Baiko hapana, Baiko anapenda vitu fast fast. Baiko wewe.
Sultan, wacha tumweke kwa moment.
Fast fast.
Time itakuwa, in fact hadi musema mbona tusichallengiane? Mbona mimi nikikuchallenge unajidefend? So take your challenge, alafu pia mimi si pia uni challenge.
Hata kukimbia.
Ni kuwe kuchallengiana si mbaya. It's just keeping each other intact.
Unajua kuna mdudu anaitwa siafu. Unajua siafu?
Na ukimaliza.
Anafukuza nyoka kwa shimo. Sasa imagine just sungura, sungura atatoboa kweli?
Sijui manze, nataka kujaribu.
Sawa.
Si ndio?
Sawa.
Ikikataa nikuje niseme kumekataa kule ni non territory Kenya. Haya, Baiko maliza.
Wapi wanyama na uko town? Lakini that's a story for another day. Umbea tu manze. Story za story.
Ombea ni ombea.
Na niwaambie
Ah, Sultan in the house.
naona Zootopia pale. Zootopia story yake ni interesting ya watu very different wakikuja wakutane wafanye kitu moja. Kuna sungura pale, kuna fisi, kuna nyoka. Ndio zinaishi pamoja na hazikulani. Hiyo ni story za God. Lakini si yule God wa Quran na Mabible. Huyo ni God sisi. Sultan, you'll never understand that juu wewe God kwako si binadamu. Hauwezi kuwa hiyo. Lakini kitu inanifurahishanga, una attemptingi kuelewa.
Effort.
Therefore, E for A M. But hii ni Embrace the Darkness in the Rabbit Hole. Wazee, juu ya respect, vijana, wamama, wababa. These are the audio gods. New, current and future.